Big Sunday Live.
Elle a un mari qu'il aime, il a une femme qu'il aime. Mais trop de sang et sang et sang, maman. Mais trop de sang et sang et sang, pourquoi? Elle a un mari qu'il aime, il a une femme qu'il aime. Mais trop de sang et sang et sang, maman. Mais trop de sang et sang et sang, pourquoi? On me dit que t'as déjà doté la petite là-bas. Deux, trois commerces, deux, trois femmes et surtout Kinshasa. On m'a dit, qu'on m'a dit, qu'on m'a dit que bébé. On m'a dit, qu'on m'a dit, qu'on m'a dit que bébé. On te dit, il faut m'emballer que t'es jamais là. Que tu passes ta vie au calme et qu'elle est sur Insta. On m'a dit, qu'on m'a dit, qu'on m'a dit que bébé. Maman dit, maman dit, maman dit d'arrêter. Mon cœur s'emballe, mon cœur s'emballe, mon cœur s'emballe, mon cœur s'emballe.
Il aime,
Il a une femme,
il aime.
Mais trop de,
Woo!
mais trop de.
Sing it.
Elle a un mari,
Il a une femme qu'il aime. Mais trop. Woo! Mais trop.
Nico, si c'est vrai, au Congo, ça rien. Nico,
Are you here tonight? Une fois pour toutes. Are you here tonight? I can't hear you. Oh, when I say Songi, you say Songi, okay? Songi, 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 Songi. Hey, hey, hey. Un mari qu'il aime, il a une femme qu'il aime. Mais trop de songi, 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 maman. Trop de songi, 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 pourquoi? Il aime un mari qu'il aime. Il a une femme qu'il aime. Hey! Trop de songi, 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 maman. Trop de songi, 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 pourquoi? I say songi, you say songi, okay? Okay? Songi, songi, what? Songi, songi, hey, songi, hey, hey, you're really shy. No, you gotta dance for real. You gotta dance for real. Come on, you, come here. Yeah. You ready? Okay. Mari qu'il aime, il a une femme qu'il aime. Mais trop de songi, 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 maman. Mais trop de songi, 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 pourquoi? Elle a un mari qu'il aime. Il a une femme qu'il aime. Hey! Mais trop de songi, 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 maman. Mais trop de songi, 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 pourquoi?
Yo!
Elle a un mari qu'il aime.
Hey! Il a une femme qu'il aime.
Mais trop de
songi, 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 maman. Mais trop de songi, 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 pourquoi? Elle a un mari qu'il aime. Il a une femme qu'il aime. Mais trop de songi, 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 maman. Mais trop de songi, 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 pourquoi? Hey, hey, hey.
Yo, Big Sunday Live.
Thank you.
Big Sunday Live.
Oh yes, make some noise.
Yeah!
Cool.
Guys, please give it up for Maud Elka right here.
Yeah, man.
That was wonderful, by the way.
Thank you.
Congratulations.
Such a dope performance.
Nice performance, by the way.
Thank you.
Very good one.
Damn, you can dance.
Thank you so much. Thank you for having me.
Kuna mmoja hapa anaweza akaniambia anaitwa nani? Ukipatia na zawadi yako kutoka Vunja Bei.
Mepigwa hivyo hivyo.
Sogea, sogea. Anaweza akaniambia anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Maud Elka.
Anaitwa?
Maud Elka.
Mwingine.
Mwingine ambaye atapatia. Anaitwa nani?
Maulidi Elka.
Mwingine.
Maulidi Elka.
Mwingine.
Maulidi tena amekuwa. Anaitwa nani?
Anaitwa Maud Elka.
Du.
Mwingine.
Maud Elka.
Okay, wote wamekosa.
Mwingine wa mwisho.
Maud Elka.
Yeah, guys, please give it up for him.
Nice.
Unaitwa nani?
Baadaye naomba nicheki upate zawadi yako kutoka Vunja Bei.
Oh yes.
Maudi Elka, mwingine kasema Maulidi.
I hope you guys may enjoy, au sio? Umefurahia ngoma yake au sio? Songi Songi. Moja kati ya ngoma kali sana ambayo wadada wengi wamekuwa wakijisnap nayo and stuff like that. These are your fans, by the way. They really love your music. Can you tell us a little bit about your song, Songi Songi, what the song is all about?
Songi Songi is actually about people who are talking behind backs of people, you have someone you love and someone tells shit about your relationship and trying to ruin it. So it's like gossiping. And yeah, I think
Okay.
Oh yeah.
it's a message to haters.
Ni ngoma fulani hivi ambao unaweza ukamdedicate hater, ukadedicate kwa wale mahaters ambao wewe unaweza ukawa kwenye mahusiano yako, alafu kuna wale watu ambao wanakuaga pembeni, yani yule, yani yale mahusiano, si unanielewa?
Oh yeah. You can just have a seat, by the way. Have a seat in here.
Sasa sio ngoma ambayo unatakiwa umdedicate mpenzi wako. Labda kama mpenzi wako ni hater wa mahusiano yenu.
Oh yeah.
Tusiwahadithie, si ndio? Okay.
You have a new music, by the way. Come Twa, yeah?
Yeah.
Oh yeah, tell us about it as well.
Come Toi is my latest single. It was released 2-3 months ago. And it talks about a girl who really loves a man, but the man loves the hood life, thug life, the struggle, and she's trying to take him out of it.
Oh.
Yeah.
Okay.
It's all about love.
You have an EP right now, 7.
Yeah.
Actually, it's a good EP. So how about the album?
Thank you. Oh, you have to talk to my producer about it.
Oh yeah.
Yeah.
All right, guys, are you have fun tonight? Sasa hapa kwenye yai, je, mna maswali ya kuuliza? Sisi tumeambulia ambulia, mna maswali ya kuuliza? Yoyote mwenye swali? Asante.
So wait, Ray.
Kuna mtu ana swali hapa, au sio?
Huyo hapa nalo.
Kwa Maud Elka, au sio?
Yeah, man.
You already know. Utajitambulisha, unaitwa nani by the way, unatokea wapi as well?
Yo, man, my name is James. I mean, Jimmy himself, 255 Most Wanted, Mr. Untouchable. Yo, Maud Elka, I love your
Most wanted.
Yeah.
song and your work. I'd like to ask you, how did you meet Alikiba, or between you or Alikiba, who approached you?
Actually, it was from a mutual connection. So I think this is the mutual connection who was thinking, oh, let's do a remix of the song. So it's neither him or me, but the connection was magic. I really loved what he did on the song.
Apart from Alikiba, what another artist would you like to do another song with, Tanzania?
You have a lot of really talented artists. I'm thinking about Jux or Diamond. You have a lot of talented artists.
Thank you.
Harmonize, a lot of artists.
All right, thank you.
You're welcome.
Oh yes.
Kawawakilisha bado mnamvimbia. Mpigeni makofi basi at least.
Oh yeah. So ameshakueleza list ya wasanii ambao Bongo anatamani aingie nao afanye nao kazi, lakini amesema pia Bongo kuna wasanii wengi wana vipaji. Kwa hiyo kwake pia inakuwa ni kama challenge, kama changamoto kuweza kujua nani anaweza akafanya naye na nani anaweza bado asifanye naye. So let's talk about your remix Songi Songi with Alikiba.
Yeah, yeah.
The video is not out yet.
Yeah, it's not.
So tell us about the plan for the video.
Actually, I'm going to say it. There's going to be a video.
Oh yeah?
Yeah, yeah.
Really?
I'm here to shoot it. Yeah, so, yeah.
Oh yeah. Like that. So this Big Sunday Live, as I told you, kila Jumapili kupitia Wasafi TV. Everything we do, we do it big, au sio?
Oh yes.
Games kama kawa, performance kali kama kawa, show nzito kali kama hizi hapa kama kawa, au sio?
Oh yeah.
You already know I'm the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Niko na yule girl with Morento right here.
I'm a get love.
Ray Mshana aka the Young King Pa. Siku hizo ananiita the Lake mtoto Masaki. Wa Bongo na nini? Asante, this is how we do.
By the way, story nyingi na Maud Elka tulipiga naye kupitia The Switch.
So ukitaka kujua kila kitu ambacho ameongea kuhusiana na yeye, muziki wake na career yake kwa ujumla, unaweza ukadondoka YouTube Wasafi Media ukacheck the whole interview. Vitu vyote kavijibu kule.
Oh yeah.
Ushaelewana eh? Yes.
Yes, shout out sana kwa Vunja Bei kwa sababu presenters ambao tunang'aa right now kupitia Big Sunday Live tumevalishwa, tumenoga kutoka Vunja Bei Store.
Oh yeah.
So kama ni mjanja right now unatazama Big Sunday Live, pita pale Vunja Bei Store, either ni ya Dar es Salaam au mkoa wowote, nenda minya, pendeza, uweze kutokelezea kama Deleke mtoto Masaki. Just imagine natoka Masaki naenda kwa Vunja Bei Store ili niweze kupendeza. Wewe ni nani by the way? Make some noise kwa Vunja Bei.
Yeah.
Yeah.
So guys, bado tuko na Maud Elka right here kwenye Big Sunday Live.
Yeah.
By the way, ana ngoma nyingine mpya, she has a new record inaitwa Come Toi.
Come to her.
Anaiperform right now, then tunakuja for more, au sio? DJ Lucky, let's go. This brand new record. Maud Elka, let's go.
Come to her.
Oh, babe. Oh yeah. J'ai jamais voulu que tu m'aimes, moi. T'as jamais voulu quitter le quartier, ouais. Et si tu fais quand tu me laisses, quoi. Des bouts de vie, des bouts de love éparpillés, ouais. Oh, sur la mélodie de Baratine, ma maladie, c'est toi. Je me faisais des films dans mes dessins quand t'es loin de moi. Je m'avais pas au cœur, t'as tué comme un king, moi. Et je voyais les signes, même si je suis restée là. Babe, oh, babe, c'est dans ma nature, je te jure, baby. C'est dans ma nature, boy. Oh, ouais, c'est dans ma nature, je te jure, baby.
You know the song?
C'est dans ma nature,
Mais y'a personne comme toi.
je peux pas te laisser t'en aller.
Y'en a pas deux des comme toi.
Je peux pas te laisser t'en aller.
Nalingi yo motema nanga. Mais y'a personne comme toi.
Je peux pas te laisser t'en aller.
Hey, oh ouais, c'est dans ma nature, je te jure, baby. C'est dans ma nature, boy. Oh, baby, c'est dans ma nature, je te jure, baby. C'est dans ma nature, boy. Oh, baby. Depuis qu'on part, je ne vois plus les autres. Et quelque part, c'est de ta faute, baby. T'as toujours su que j'ai voulu tes billets. Et pour toi, je peux tomber comme guerrier. Gucci, Louis, tomber pour un train de vie. Vida, loca, sans moi, c'est mélodie de baratine, ma maladie, c'est toi. Je me faisais des films dans mes dessins quand t'es loin de moi, babe. Oh, babe, c'est dans ma nature, je te jure, baby. C'est dans ma nature, boy. Oh, babe, c'est dans ma nature, je te jure, baby. Come on, come on here. Mais y'a personne comme toi, je peux pas te laisser t'en aller. Y'en a pas deux des comme toi, je peux pas te laisser t'en aller. Nalingi yo motema nanga. Mais y'a personne comme toi, yeah. Hey, oh, oui, c'est dans ma nature, je te jure, baby. C'est dans ma nature, boy. Oh, baby, c'est dans ma nature, je te jure, baby. C'est dans ma nature, boy. Say, oh, hey, c'est dans ma nature, je te jure, baby. C'est dans ma nature, boy. Oh, hey, c'est dans ma nature, je te jure, baby. C'est dans ma nature, you say. Oh, hey, c'est dans ma nature, je te jure, baby. C'est dans ma nature, boy. Oh, hey, c'est dans ma nature, je te jure, baby. C'est dans ma nature, boy.
Yeah.
Oh yeah.
Guys, please give it up for Maud Elka right here.
Thank you. Thank you so much.
One more time, guys, please give it up for Maud Elka right here.
Oh yeah.
Thank you.
That was amazing, man.
Wanasemaga ni muziki ya wakubwa unavyocheza, unakuwa unacheza bila jasho. Ile ni mtu umetoka Bakongo, mabibi na mabwana, inapiga kelele kwake. Baada ya Mungu ni yeye, mtu mkubwa, vile inapendeza, inang'aa.
Thank you.
Yeah.
So this is another song from her after Songi Songi,
Yeah.
Yeah.
and this one called Come Toi, right?
Yeah, comme toi.
Come Toi.
Yeah.
Oh yeah.
Comme toi.
Come Toi.
I love this.
Kifaransa hicho mama.
Come Toi.
I love the record. It's beautiful, amazing,
Really? Oh, thank you.
Kifaransa hicho.
so talented.
Thank you. Thank you so much.
You already know.
Big Sunday Live.
Oh.
Oh yeah, so time ya game right now kwenye Big Sunday Live tuko na Maud Elka. Hii hapa game atachukua na kifanya, ana mipira ya njano na Ami pia na mipira meupe.
You guys are bad.
So kila mmoja ataonesha uwezo wake wa kuweza kucheza huu mpira. Then kuna glass sita, kila mtu ana glass sita. So inabidi hii mipira iingie kwenye hizi hapa glass. Alafu then tutaangalia Maud au Ami nani atakuwa amescore zaidi. Au sio?
Go partner.
Are you guys ready for this?
So today it's between
I hope you understood the game, right?
Yeah.
I hope you understand the game, right?
me and Moody.
Yeah, I have to put the ball on my so yeah.
Yeah, but then you have to use this. Yeah.
You good? You good to go?
This shit is difficult. Yeah.
Partner.
You good to go? Now let's go.
Haya sasa partner leo.
Oh yeah, it's about time. Game time right now. Oh, it's okay. Never mind.
1, 2, 3. Wait. Let's go.
Bana, na mambo yote yale tulikuwa tunayaona hapa ma performance. Kulenga kote hamna kitu. Eh bana.
Yani for sure. Hata mpira mmoja.
Hata bana na mambo yote yale.
Hey. Oh.
Yeah!
Yeah.
Congratulations.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Okay, let's continue one more time.
Easy partner, uspanic, uspanic, uspanic.
Oh, she finished. Yeah.
Abi twende, abi twende, abi twende.
She don't have no balls anymore. Malizia balls zako.
Maliza mipira yako.
Malizia balls zako.
Maliza.
Oho.
Ah.
Chali cha ndege.
Charlie.
Cha ndegiri.
Hamna kitu.
Yo, yo.
Hamna kitu. Ah.
Yeah. Guys, at least Maud Elka amepata moja, but you're supposed to score 6.
Yo! Just one. Only one.
You're supposed to score 6.
At least wewe umepata.
Supposed to do what?
Yeah, you're supposed to get the balls into all these 6 classes in here. But congratulations, at least you made one.
Thank you.
Oh, so you are the winner.
You already
Congratulations.
Don't worry.
know.
Thank you.
I still got your back, partner.
Kazi ilikuwa kazi.
Oh, so sorry for you, partner.
Oh my God.
So sorry.
Mshana leo umepata pa kumpigia
Don't cry.
But it's
mtu.
Don't cry.
okay, it's okay.
Umepata pa kumpigia mtu.
Congratulations, Moody.
Thank you.
When was the last time you played this game?
Alinipiga kwa Barnaba.
Sorry?
When was the last time you played this game?
I really 5 years ago, I think.
Oh, really?
Oh yeah.
Yeah. It's true.
I think I thought it's your first time.
You used to play this kind of game, yeah?
No, but
You used to.
To me, it's my first time, so sio mbaya.
yeah, it used to be. Oh, no.
Oh yeah. All right.
She's a bad loser.
Yeah, she's a loser.
Bad loser.
All right, so guys, najua mmeenjoy show kali, ngoma mpya ya Maud Elka, right?
Yeah, because you're a winner. So we have to give you a present all the way from Vunja Bei.
Oh, really?
You can wear it at Faransa, Congo maybe.
Like serious?
Yeah, man, this is for you.
Faransa tena.
For his boyfriend, maybe.
Yeah. Maybe you can give the one you
Yeah, I think.
You have
love.
Yeah, I do.
a boyfriend?
Why not?
Oh yeah, so it's for him.
Yeah.
This is for him.
Yeah.
Tell him that Raymond Mshana, all the way from Tanzania, will just give you this.
It's for him.
I'm going to tell him. He won't like it.
Yeah, man, it's obvious. It's just a nice ish.
You won't like it?
The t-shirt is nice, but he won't like the fact that it comes from you.
Yeah. Yeah.
Yeah, for sure, for sure.
Why?
Yeah.
For sure.
So,
And please, you need to answer my DMs so that I can know maybe the guys just get the present, right?
Partner kama anajipigia tagi ubavu fulani hivi.
Sometimes kuna uchawa smart, sio uchawa Baba Levo. Yaani kuna uchawa unajiattach.
Alisema kwamba unajua Kiswahili anaelewa baadhi ya maneno, lakini kwa sababu mnaongea haraka haraka haelewi. So taratibu, mueleweshe taratibu.
Sawa. Easy, easy, easy.
thanks for your time. Wish you all the best. We'll see you then.
Thank you. Thank you so much.
I'll see you.
Yes.
So guys, please make some noise for her.
Thank you. Thank you.
You already know.
Thank you for your time.
Big Sunday Live.
Guys, you guys.
Oh, well.
Let's do a chorus. Let's do something together. Really. You ready?
Hey, yeah.
Surtout Kinshasa. On me dit qu'on me dit qu'on me dit que bébé. On me dit qu'on me dit qu'on me dit que bébé. On te dit faut m'emballer que t'es jamais là, que tu passes ta vie au calme et qu'elle est sur Insta. On me dit qu'on me dit qu'on me dit que bébé.
No, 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 no.
Maman dit, maman dit, maman dit d'arrêter. Mon cœur s'emballe, mon cœur s'emballe, mon cœur s'emballe, tout ça pour Nayo. Mon cœur s'emballe, elle a un mari qu'il aime, il a une femme qu'il aime. Mais trop de sang et sang et sang et maman, mais trop de sang et sang et sang et pourquoi? Elle a un mari qu'il aime, il a une femme qu'il aime. Mais trop de sang et sang et sang et maman, mais trop de sang et sang et sang et pourquoi?
Nico, si c'est vrai, on
Next one. Oh, again. You again. No, no, no. Another one. Another one. I already know you.
Tu veux ton nom sur mon testament, c'est pas gagné. Le tapis rouge devant chez maman.
Okay.
Ton corps est Ça nourrit pas.
Bring it back.
T'as comme un ange pour avoir le billet, comme un monégasque. Mon cœur s'emballe, tout ça pour la yo.
Lower, lower.
Tout ça pour la yo. Mon cœur s'emballe, on a dit pour la yo. Mon cœur s'emballe.
Il a une femme qu'il aime. Mais trop de sang et sang et sang et maman. Mais trop de sang et sang et sang et pourquoi? Elle a un mari qu'il aime.
Woo!
Il a une femme qu'il aime.
Woo! Hey!
Mais trop de sang et sang et sang et maman.
Oh!
Elle a un mari qu'il aime.
Woo!
Il a une femme qu'il aime. Mais trop de sang et sang et sang et maman. Mais trop de sang et sang et sang et pourquoi?
Hey!
Elle a un mari qu'il aime. Il a une femme qu'il aime. Mais trop de sang et sang et sang et maman.
Oh God.
Mais trop de sang et sang et sang et pourquoi? On me dit que t'as déjà doté la petite là-bas.
Hey!
Deux, trois deux, trois femmes et surtout Kinshasa.
Oh God. Okay, last one.
On me dit qu'on me dit qu'on me dit que bébé.
Who's the best of all of you?
On me dit qu'on me dit qu'on me dit que bébé.
Who's the best? You are. So he is.
On te dit il faut m'emballer que t'es jamais là, que tu passes ta vie au calme et qu'elle est sur Insta.
Come on.
On me dit qu'on me dit qu'on me dit que bébé. Maman dit, maman dit, maman dit d'arrêter.
Okay, let's do something here. Let's do something.
Mon cœur s'emballe, mon cœur s'emballe,
Like that.
mon cœur s'emballe, tout ça pour Nayo. Mon cœur s'emballe, elle a un mari qu'il aime.
All together. One last time.
Aime.
Mais trop.
Mais trop de
Elle a un mari qu'il aime. Il a une femme qu'il aime. Mais trop de sang et sang et sang et maman. Mais trop. Oh God, come on. Mais trop de. Mais trop de sang et sang et sang et maman. Mais trop. One more time. Mais trop. One more time. Mais trop. One more time. Mais trop. Elle a un mari qu'il aime.
Yeah.
Il a une femme qu'il aime.
Yeah.
Mais trop de sang et sang et sang et maman. Mais trop de sang et sang et sang et pourquoi?
Big Sunday Live.
As I told you, kila wiki tunakuja na big surprises right here.
Aha.
Tunaiconnect USA, maandishi matatu, Marekani mpaka DSM, Dar es Salaam.
Damn. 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 Oh.
Guys, please give it up for our brother Roma, all the way kutokea Marekani.
Yeah.
Rhymes of Magic Attraction.
Oh yes.
Oi!
Oi, babu vipi?
Kizazi ushindi mwingi.
Unyamsa.
Ambie mwanangu Tambwe.
Ushindi ni mwingi huko, poa mkato.
Mwanangu siumwi.
Sema mwana kama kidole kimevimba hivi, pete imekubana nini?
Wewe tena huyo. Uachi kutia neno.
Ni kweli naona kidole kimekubana, pete imebana, umenenepa.
Bwana leo inakuwaje?
Wanapoona kuona umeiva sasa hivi mwanangu, kasema ni afkasti au?
Nipe lile linki lako lile kwanza, lile mtoto wa Masaki sijui wa Bongo ana mambo, nipe lile.
Wananiita Ray Mshara aka the Young King Morento Pa. Siku hizi wananiita Delicate mtoto Masaki wa Bongo na mambo na mbwembwe.
Kali sana nakubali mwanangu.
Unalikubali hilo eh?
Sema nini ule ujumbe wako?
Au nyama kabisa mwanangu, ushindi.
Sema ule ujumbe wako ni wape live ukiwepo au niachane nao, nitemane nao?
Kwanza kaa vizuri utaanguka hapo. Ujumbe gani?
Wewe jibu swali. Ujumbe wao ni wape sasa hivi au ni wakaushie? Live na ukiwepo, yaani isionekane mnafiki.
Ule, wape.
Zile za kijiwe nongwa.
Bwana ule wapo ila wape ila punguza ukali.
Live sasa hivi hapa.
Unajua Tambwe mtu wa kukechi. Tambwe mtu wa kukechi atamaindi.
Unapiga linki. Basi ngoja tuikaushie. Oya Roma ni
Mimi
Bana mkato eh.
aje?
namalizana na wewe tu inakuwa.
Bana mkato eh. First of all nataka kujua sasa hivi ni saa ngapi hapo Marekani?
Masaa ya huko toa na 7 tu. Kwa hiyo hapo sasa hivi ni saa ngapi? Kwenu si kama saa 5 hivi.
Wewe tuambie sasa hivi hapo saa ngapi hapo?
10 fulani hivi, dakika hizo hizo ila saa 10 jioni.
Umekuwepo Marekani kwa muda mrefu sana na watu wamekuwa wakijiuliza Roma anarudi lini Bongo?
Nitarudi.
Lini? 2030 nini? Kama ambavyo ulisema 2030?
Hata Yesu alisema atarudi.
Hamna mwanangu, nitarudi. Nitarudi kama nilivyoondoka. Unajua hata nilivyoondoka sikuaga, ilikuwa kimya kimya. Kwa hiyo watu watashangaa tu nipo hapo.
Oh yeah? Lakini nimeona pia unamposti sana mke wako Nancy, unasema una miss, unamtumia ujumbe mzuri kwenye social medias and stuff like that.
Jamaa.
Lakini kipindi chote hichi hapa wakati umekaa Marekani umekuwa una miss mke wako, umeshindwa kumfanyia mpango aweze kuja huko pia?
Kwanza sidhani kama namposti sana bwana. Mara mbili tu mara tatu Tambwe ndio ishakuwa sana.
Ndio kumposti huko. Mara mbili ni nyingi hizo.
Kweli wingi unaanzia 2. Sio issue, sio tu kumfanyia mpango aje, kwa sababu tunavyoishi mimi na yeye tuna nanili, tuna haijafika hiyo to that extent kwamba labda ameshindwa kabisa kuendelea kuishi kule pasipo kuniona mimi au mimi nimeshindwa hivyo. Ni muda mfupi tunawasiliana, tunafanya mambo mengine, haijafika to that extent ya kuhitaji hiyo ya yeye kufika.
Oh yeah. Naomba kamera yako kidogo kama kichwa kimekata, ungeweka kamera yako vizuri kidogo au ungerudi nyuma kidogo ili watu waweze kuona.
Labda nimekuwa mfupi, mambo ya kama stamina.
Hapo hapo safi, hapo poa sasa. Unaishi vipi huko na kati mke wako yuko Tanzania? Tuongee tu kweli, miaka mingi buda.
Right, it's a new experience na sitaki kuongea sana kwa sababu nimeshaishi nikakutana na maniga wanakwambia bro, na miaka 2 tu hujakutana na wife, sisi tuna miaka 7 babu. Ukienda mbele unakutana na mwingine miaka 10, kwa hiyo unajiona mtoto.
Oh yeah.
Ni kama uingie pale Ocean Road pale unaumwa kitu kidogo afu unakutana na mwamba ana POP mwili mzima. Lazima umwambie dokta, mwanangu mimi narudi maskani tu nimepona.
Oh yeah.
Okay.
Okay, ni msanii gani ambao sasa hivi unamruhusu labda ahang na mke wako kwa siku nzima? Ni msanii gani?
Ivan
Ivan sio msanii, Ivan ni mwanao. Ni mtoto wako, mshikaji.
atakuja tu kwanza.
Eh?
Underground labda bado hajatoboa.
Roma. Roma.
Oi.
Sasa umesikiliza ngoma mpya ya mwanao Nay wa Mitego, Rais wa Kitaa.
Ipi sasa?
Rais wa mtaa.
Nei, unajua kila siku anaandika Instagram anaachia dude jipya na mapya kama 9. Sasa sijajua ni ipi.
Inaitwa Rais wa Mtaa, inaitwa Rais wa Mtaa. Umeisikia?
Yeah, nadhani nimeisikia.
Umeisikia?
Yeah.
Mwanao kwa kupitia mle ndani. Ni kweli umekimbia Bongo?
Yes. La hasha, sio kweli.
Lakini mwanao amekupitia mle ndani.
Unadhani naye alikuwa anamaanisha nini kwenye ule mstari ambao anasema?
Najua kwa nini. Najua kwa nini.
Tuambie basi kwa nini?
Yeah.
Kwa nini?
Alitaka kunishirikisha ule wimbo alafu mimi sikutaka.
Ah, alitaka kushirikisha ukakataa.
Yeah, sikukataa in such, lakini sasa hivi sipendi kuimba nyimbo zenye hiyo content sana kwa sababu nimeshafanya sana.
Kwa
Karibia miaka 13 kama 2007 nafanya hivyo. Kwa hiyo najaribu sana kufanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo sio kama nilimkatalia, lakini delay sana ku reply. Naona yeye pia akaamua tu afanye mwenyewe. Na before hajautoa alinitumia demo kwamba amemaliza. Nikabless, sikutaka kumpinga mawazo yake.
Oh yeah.
Okay. Na ule mstari ulikuwepo?
Lakini jibu la jepesi sijakimbia kama kuimba.
Okay.
It seems like kama vile watu wana mtazamo kwamba Roma sasa hivi ni kama vile hataki tena kuimba aina hiyo hapo ya muziki kwa sababu ya issue ambazo zilitokea and stuff like that. Ndio maana ameamua achane kabisa na hizo issue.
Hapana, sijaamua kuachana nazo wala sijaacha mziki, nitafanya, lakini na prefer sana kufanya kitu tofauti, hiyo mosi. Lakini pili, sio kwa sababu ya matatizo yaliyotokea ndo amesababisha mimi nifanye hivyo. Nafanya hata kesho naweza nikatoa na naandika na nyimbo zipo.
Oh yeah.
Na hata unaweza ukaona baada ya matatizo hayo yaliyotokea pia tumetoa nyimbo nyingi. Kwa hiyo sio sababu, ila na prefer sana kwa sababu ya ni kwa muda mrefu nimekuwa na hiyo trend ya kufanya muziki yenye content hiyo.
Yeah.
So wakati mwingine kuna majukwaa na yakosa.
Oh yeah.
Umeelewa? Kwa mfano nikupe mfano, mimi nilishaitwa na padri mbele ya altare kwenye harusi ya Stamina. Akaniambia ni msanii, hebu burudisha waumini wangu. Mimi naambia unaimbaje Viva Roma kwenye altare?
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo najaribu kufanya vitu tofauti, maana kwamba nimeacha kabisa. Ndio maana unaona labda zikija collab zenye topics tofauti, nyimbo kadhaa, nakuwa nakimbilia sana huko kuliko hata hizi nyingine, kwa sababu nimeshafanya sana. Been there done those.
Okay. Umesema kwamba Neo Mitego alikuomba mfanye collab katika ngoma yake ya Rais wa Mtaa, ukasema tena ufanye mziki huo. Roma umekaa Marekani mwaka wa pili sasa hivi, na watu wengi wanajiuliza mbona tuzioni kolabo kubwa za wasanii wa Marekani Roma ambazo wanaweza kushare na sisi kwa miaka miwili yote ambayo umekaa Marekani. Kuna kolabo yoyote kwa msanii mkubwa wa Marekani?
Sijatoa collab yoyote kikweli, na sijawa aggressive sana kwenye mambo ya muziki kama hivyo ambavyo watu wengi wanafikiria. Kwa hiyo honest tu, hakuna kitu kama hicho.
Oh yeah.
Siwezi kuweka kona kona kudanganya, na nyimbo zipo na kuwa aggressive sana kwenye mambo hayo.
Oh yeah. Nataka nikuchukue kwenye Twitter. Umekuwa active sana kwenye Twitter na umekuwa ukitoa mtazamo jinsi ambavyo game inaenda, jinsi ambavyo muziki wa Bongo Flava umekuwa ukiendelea. Wanakuja wasanii kutoka nje, wanapiga shows Bongo, unaenda Twitter, unatoa mtazamo wako. Zinakuja sound kwa mfano za mapiano, unatoa mtazamo wako. Umekuwa uko very active kwenye Twitter kutoa maoni yako juu ya game ya Bongo Flava inaendelea. Yes, uko Marekani lakini bado unaifuatilia game. Kwa mtazamo wako, unaona game imekwama wapi mpaka unakuja kuongea Twitter kama vile wasanii wa nje ndio wanapata sana deals za shows, wakati hapa Bongo ni kama vile inakuwa kinyume chake hivi?
Au kwanza Twitter sijaanza leo, naandika sana muda mrefu toka kipindi hicho tuna Facebook. Hilo la kwanza. Labda sasa hivi ndio inaonekana huko kwa sababu sasa hivi kuna hiyo trend ya kutoa kitu Twitter na kukipeleka platform nyingine, let's say kama Instagram. Kuna sehemu tumekwama, lakini kuna sehemu tumepiga hatua pia. Kwa hiyo inaweza ikawa 50-50. Hatuwezi kusema kwamba game imekwama sehemu, kwa sababu ukiongelea generations zilizopita, omi miaka ya 90, 2000, 2010 mpaka sasa tumepiga hatua.
Yeah. Oh yeah.
Mtu aliondoka Bongo miaka 90, 2000, huwezi kumwambia game imestaki akakuelewa. Kwa hiyo on somehow tumekuwa, kuna baadhi ya vitu vingine pengine vinaweza vikawa vinatukwamisha, lakini ukipima mzani nadhani tumepiga hatua moja kubwa sana. Tumesogea kuliko huko ambapo tumekwama. Kwa mtazamo wangu mimi naweza nikawa right ama naweza nikawa pia napaisha.
Okay.
Oh yeah.
By the way, Roma, watu wengi wanajiuliza nje na muziki, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba maisha ya Marekani ni expensive sana, tofauti na mtu mwingine ambavyo anaweza kuwa anafikiria. Kuna kitu gani kingine ambacho Roma anakifanya huko Marekani ambacho kinamsababishia endelee kuishi, endelee kutunza familia yake pia nje na muziki?
Au vitu vingi ambavyo navifanya vinahusiana na Ibra, havihusiani na Roma. Na husiana na Ibra mara nyingi vinakuwa vina privacy yake. Vya Roma ndio unaweza ukashare na mashabiki. Labda vitu vya muziki hivi unaweza ukashare na mashabiki, lakini vitu vingine vinakuwa viko privacy. Ila nakubali maisha huku ni ghali sana, ila ukiona kama una miaka miwili na mtu ameweza kuyamudu, tushukuru Mungu, hakuchi kuna kucha, maisha ni mapambano.
Okay, so Ibra anafanya kazi Marekani lakini Roma anaendelea kufanya muziki kama kawaida, right?
Wewe sasa ndo unasema anafanya kazi kwa sababu mshahara wangu unaopokea wewe au?
Sasa mpaka umetumia jina la mshahara ile, sina maana kuna business nyingine ambayo inakuingizia mshahara huko Roma. Ndio wao ume
Unaweza ukatumia tu jina lako in any way.
Na kwa unaweza nikatumia tu Ami Girl Fresh.
Yeah, unategemea mwenyewe utacheza vipi michezo yako, lakini ni vitu ambavyo si vitu ambavyo napenda sana kushare kwamba kuna ABCD. Lakini vikija vitu vinavyohusiana na Roma ambao mara nyingi inahusiana na muziki ni rahisi kushare na watu wakajua. Vingine vinakuwa privacy. Ni sasa na nikuulize mshahara wako hapo golini. Hebu mtajie unapata ina sifuri ngapi mshahara wako?
Mshahara wangu na 06.
Mtoe Mama Ivani lateni basi usiku.
Limeisha hilo. Roma, wewe ni moja kati ya wasanii ambao unaongoza kwa kukaanga watu kwenye WhatsApp.
Yes.
Kijiwe Nongwa. Kiona mtu kapigiwa simu na Roma imekaa saa zima, ujue kuna watu wengi sana. Kuna mtu anafanyiwa kikao kwenye hiyo call ya saa zima. Is that true? Na watu wengi wamekuwa wanalalamika sana, Roma umekuwa unakaanga sana watu kwa WhatsApp. Kipigiwa simu moja kutoka Tanzania, story zote za Tanzania unazipata.
Hapana, no bwana. Usinisagie kunguni. Alafu wewe kila siku nakwambia kwa nini mambo ya WhatsApp status unaleta kwenye mamedia? Mambo ya WhatsApp status tunamalizia WhatsApp status. Kuna nini unatoa kule? Sio sawa. Tambo unaona liko sawa hiyo?
Mimi nawaachia muelewane.
Kwamba source of information zimeisha.
Kama mnakutana huko status tunawaachia ligi hiyo kiukweli.
Eh?
Mnaelewana?
Sio kijiwe Nongwa.
Bwana Roma, umesema okay, Roma umesema kwamba maisha ya Marekani ni gharama sana.
Mambo ya status hebu ameache.
Na tunaona kwamba sasa hivi kama ndevu haujanyoa na nywele na wanadai kwamba Marekani kunyoa ni gharama sana.
Marekani mzee wangu, kunyoa ni gharama kuliko unavyodhani. Mno.
Ndio maana unyoi ndevu mpaka sasa hivi mzee.
We, kitu cha 90 mpaka laki kunyoa mchezo.
Au yeah, of course kunyoa ni gharama, lakini inaweza ikawa rahisi kama ukiwa na mashine yako na watu wengi wanafanya hivyo na una mtu wako labda anakufanyia huduma. Lakini sio kwa sababu hiyo. Mimi nafanya video ambayo kuna muonekano na uhitaji, na ndio maana nakuwa hivi. Ndio maana muda mwingi lazima niwe nimejikava uso wangu. Kwa hiyo kuna kitu nakitengeneza kwa sababu ya muonekano wa video ambayo inakuja. Ila ni gharama. Kunyoa kawaida unaweza kunyoa labda dola 35 ambao ni kama elfu ngapi? Elfu sabini na ngapi? Kama 74,000 hivi.
Kama 80 fulani hivi.
Kitu cha 90 kinaenda huko.
80 fulani hivi nagonga.
Of course.
80.
Kwa hiyo kama mtu akienda kunyoa familia, yeye ana watoto wake watatu, anaacha kama jiwe tatu la kibongo hivi.
Se.
Oh, kwa nini hujai gundua kwa nini wabongo wengi wakienda Marekani hawanyoi? Yaani unaona mwamba sasa hivi kafuga ndevu au nywele nyingi.
Hii 77,000 na kwa wiki unanyoa mara moja, piga hesabu.
Oh.
No. Yaani usichukulie kwamba wengi hawanyoi kwa sababu hawana hiyo hela. Watu wanaweza kuafford. Sometimes labda ubize, mtu anakosa nafasi, anapiga sana maskejo, sio kama watu wanashindwa kuafford.
Oh yeah.
Hiyo dola 35 rahisi kwa watu wengi. Ingawaje kuna ile ukiwa Mswahili utawaza, sababu mimi Sinza nanyoa buku mbili tu.
Oh yeah.
Tena napendeza kama mwanangulei hapo.
Oh yeah. Roma, mimi nataka nielewe upo mji gani Marekani na ngoma za bongo zinasikika huko? Kuna wasanii wa bongo wanasikika huko?
Mimi naishi DMV. DMV ni kama based ni Maryland ambapo ndo nakaa, lakini DMV ni DC, Virginia pamoja na Maryland. Kwa hiyo ndo anakuwa maeneo yangu sana sana ya kujidai, lakini base yangu ni Maryland na DC. Lakini pia nasafiri kwenda states tofauti. Ngoma za bongo sijui ni kujibuje, kwa sababu watu wengi naonaga wanauliza hilo swali wanavyojibu ni tofauti, afu topic inakuwa kubwa. Lakini yani mimi kwa research yangu hapana. Kwa research na level ya uelewa wangu wa muziki, mimi ukiniuliza nitakwambia hazisikiki kwa sababu hazijafika ile level ya kusikika ambayo naitaka mimi. Sio kama nimekujibu sawia hapo.
Level ambayo unataka wewe ni ipi?
Ya level ambayo nataka mimi ni kwamba pengine kila club ninayoenda sitakosa kusikia nyimbo za kibongo 10 kwenye playlist ya DJ yoyote kuendelea, kama navyosikia nyimbo za wasanii wa huku US.
Oh yeah.
Lakini mwingine atakwambia anazisikia, lakini nazisikia nikienda kwenye party za kibongo, community ile ya wabongo ama watu wa East Africa, kuna party let's say wanakutana wa Kenya, Uganda pamoja na wabongo.
Yeah. Oh yeah.
Obvious tu utasikia playlist ya nyimbo nyingi za kibongo, lakini natamani kwamba nikipanda Uber nisikie dereva anasikiliza redio, labda nimesikia ngoma ya kibongo.
I like that.
Nimeenda sehemu yote kwenye grocery za Waspanish nikasikia ngoma za kibongo, umenielewa vizuri. Kwa hiyo kwa level yangu mimi kama Roma na ninavyoelewa muziki sijapata kuona ukubwa huo, lakini kwa mtu mwingine anaweza kwambia bwana zinapigwa, ila wanakutana tu wabongo 20 wana connect Bluetooth speaker, wanasikiliza madude ya Roma.
Yeah. Yeah.
Sijui kama wewe unaweza kuona kama hapo ngoma zinapigwa.
Inasikika.
Kwa hiyo bado hatujapata ule mshindo ya. Ila zipo, kuna klabu nishaenda nikasikia baadhi ya ngoma zinapigwa, na zikipigwa unaruka kweli, kwa sababu inakuwa kama sijui umeshuhudia kitu gani, unajua zipo.
Asija. Yeah. Oh yeah. So Roma, tutaendeleza mastori kibao, lakini right now twende kwenye kurate lyrics, au sio? Kwenye kurate mashairi. Kuna lines za ngoma ambazo utakuwa unatoa max 1 mpaka 10, unazipa asilimia ngapi? Nadhani hizi pia tumeshare na wewe. So utakuwa unasoma then unatupa max zako.
Okay, nisome mimi kwenye simu yangu nachoona, si ndio?
Yeah.
Aya, okay, anasema unajifanya unijui, unanijua raundi hii. Nikiamua napasua mpaka kioo cha jamii. Kopa hela kwa ndugu utengwe na ukoo, na uone mambo mengi kama shimo la choo. Wakitishia ngumi mimi natishia roho. Natishia ngumi natishia koo.
Yeah, unaipa ngapi hiyo?
Aha. Ametisha. Mimi naweza kuipa 8 ya 10, si mbaya.
8
8 ya 10, right?
Oh yeah.
ya 10.
Okay, so let's go on to the next one. Twende kwenye nyingine.
Inasema roho yangu sio yao, nipe tano zangu niepuke na hawa farao. Mimi ni kiza wangu, na riziki nilionayo ni ya kwangu. Na kaza kweli, wao wanapiga domo. Promo zinafeli, jioshi kwa mkono. Wengi wanakejeli, jeuri na maneno nimejifunza kupitia naishi kwa mifano. Tami the baddest, ngoma inaitwa Mtoto wa Kike. Tami nyama, japo sijamsikia muda mrefu kiasi, ana muonekano yupo poa. Kwa hii ipakulia sana minyama, sio mbaya. Tamrate namba 7 ya 10.
Oh yeah? Kizazi. On to the next one.
Roma akunji.
Next one.
Anasema na verse 2 sina habari nyingi, cha msingi ni kwamba nishapata vingi na vigingi ni mingi mingi, nishakuwa bila dingi na bigi bigi, so wewe ni noma. Na anasema hawafui, ukikutana na mimi ndo utajua ujui. Ngoma inaitwa artist anaitwa Kiko.
Yeah.
Pia najipakulia minyama wote na nawakubali wote na wapenda wote. Huyu pia nampa 7.
Unampa 7.
Wanajipakulia sana minyama, kwa hiyo sio kitu kibaya, ni kizuri, lakini natamani sana nipate kitu kingine tofauti mbali na hizi tambo, lakini nampa 7. Chemical mnyama kabisa.
Okay. Twende kwenye nyingine.
Nyingine anasema ujinga ni mjukuu wa uoga, yule aliyemzaa chuki, vina vinanipa nyota unaonifaa kama mkuki. Baba Faisal wa Fid Q, ngoma inaitwa Elewe Mitaa. Hii itanikwaza sana. Ni Fid ataikata clip, atanisagia kunguni sana kwenye grupu. Lakini ya ni ngoma kali naikubali. Fid ana uandishi mzuri brother. Na sio mbaya. 8 ya 10 namfaa.
8 ya 10, au sio?
8 ya 10 Faridi Kubanda. Haya.
Sawa. Twende kwenye nyingine alafu nitarudi hapo kwa Farid Kubanda baadaye.
Class ni kitaa and they crown me yes. Hata we shetani kunielewa mimi ni bless. Mi sioni mganga wa kuniganga mi. I'm on my own lane, I'm on my own plane.
Plain.
Joh Makini, simwachii Mungu. John Simon Mseke, mwamba wa kaskazini. John mnyama na anaweza akafanya vizuri zaidi ya hichi ambacho mmekikoti nyinyi. 7 ya 10 kwa hichi nilichokiandika. Ni bonge la artist, lakini kwa hichi ninachokiona 7 ya 10 sio mbaya.
Oh yeah. Twende kwenye nyingine.
Nyingine nasema hawaniwezi kisanii la kifedha so mchopanga, ile najua kabisa.
Unaijua?
Anasema hawaniwezi kisanii la kifedha swafikii, vipi wameniloga?
Kisanii kifedha.
Ndo nachojiuliza, sababu nilishapoteza. Sorry JCB, TZ8, ZB, C, sina hata taxi. Jmo, ngoma inaitwa Meniroga Remix.
Yeah.
Hiyo sina hata tafsiri. Anasema tuzo ya collab alishaipoteza hapo, nazungumzia tuzo ya collab ile ngoma ya Ukisikia Pale iliyofanyika Tongwe Records. Hiyo ni Max 5 kwanza hapo nimeamua kula kwa sababu ni ofisi ya Roma. Pili, ngoma inaitwa Meniroga Remix ambayo ni collab kama Stamina amemshirikisha Roma na Jimo. Kwa hiyo niko kwenye mchongo, kwa hiyo nampa 4, Jimo 9 ya 10.
Unampa 9 ya 10, right?
9 ya 10.
Okay. So twende tena
Exactly. Amechukua point 2.
kwenye line zingine.
Nyingine anasema niliyesimama mbele yenu sio mbunge ni msanii. Naitumia sasa hii sio nini?
Ndo isome tu yote mpaka mwisho. Nimesimama mbele yenu sio mbunge ni msanii.
Kama
Eh?
ndo nisome kinene, niliyesimama mbele yenu sio mbunge ni msanii. Naitumia sanaa kutetea jamii.
Mbona unasema sana?
Naongea nikiwa bunge pia kama ukinijeka ukinifunga bado dunia itasema. Mitego Rais Manzese, rais wa kitaa. Ni kwa sababu ambazo nishamueleza Ami toka mwanzo. Hapa ni hapa.
Unaipa ngapi?
Ila umesema sanaa.
Sema ni kwamba ameongelea sana wananchi na kwa upepo uliokuwepo sasa hivi pia sio mbaya, nitampa 8 ya 10.
8 ya 10, eh?
Amewakilisha vizuri sana katika kipindi ambacho wasanii wengi ya 8 ya 10, wasanii wengi wangeshindwa kuongea hivi vitu alivyoviongea. 8 ya 10 ametisha sana naye.
Nampakulia.
All right. Twende kwenye line ya mwisho.
Ya mwisho inasema Unju ni icon, nitaprove kiput. Unju ni icon, nitaprove kiput icon. Watu wa rap music wakati mpo gym na posti picha za iPhone saa 6 mchana, mbuzi na kula nyasi na anaitwa Nikimbishi, ngoma inaitwa 999999. Nick ni bonge la artist, ni msanii mzuri sana.
Yeah.
Sema pia amejipakulia mnyama. Mi napenda msanii awe mkali, lakini akitoa nyimbo za tambo siwezi kuipa yote. Kwa hiyo kwa hii naipa 7 ya 10, sio mbaya.
7 ya 10. Unaangalia vitu gani kwenye kurate lyrics?
Nadhani ndio hizo.
Unaangalia vitu gani kwenye kutoa max kwenye mashairi makali?
Okay, kwenye mashairi makali content ya hiyo ambacho umekiandika. Kwa mfano hizi nyimbo nyingi ulizotumia nazifahamu. Producer amepiki vitu ambavyo anaona yeye vipi, lakini kuna vingine, kwa mfano ngoma kama hiyo ya Chemical, kuna maneno makali aliyasema verse ya kwanza, ila naona yeye amechagua verse ya pili. So naangalia kitu ambacho kinaweza kikarelate na majority. Tofauti na hizi nyingi wasanii wanakuwa wanajisifia. Kwa mfano msanii labda anaimba mimi ni mkali kwenye top 20, nyimbo yangu iko namba 1 sijui nini, haiwezi kurelate na mtu wa kawaida kwa sababu mwingine hafanyi music, unanielewa? Lakini ndio maana unaona kama ngoma ya Nay ameongelea watu, kwa hiyo kama binadamu wa kawaida anaweza akarelate na.
Oh yeah.
Hata hizi za dada zangu nyingi zilizotumia nyingi wamejipakulia minyama, wamejisifia uwezo wao, which is good na appreciate, lakini natamani nipate kitu kinaweza karelate na majority. Hiyo ndio point yangu ya kuzirate.
All right. All right. Nilisema nitarudi pale kwa Fid Q, right? Unakumbuka au sio? Nilisema nitarudi pale kwa Fid Q kwenye ngoma yako Mechi za Ugenini, verse ya mwisho I think kama sio ya mwisho unasema na wazidi kwa IQ shahidi Farid Kubanda. Nataka nielewe line ilikuja vipi. Ndio maana nikasema nitarudi pale kwa Fid Q. Fid Q anakuwaje shahidi kwenye uwezo wako wewe wa kuwazidi kwa IQ rappers wengine?
Ni ndefu sana, lakini kwa ufupi tu, kwa ufupi sana, miaka ya zamani sana huko, nazungumzia labda miaka kama 15, 16 iliyopita, nilivyokujaga Dar es Salaam, nadhani kama kwa mara ya pili au ya tatu kuleta nyimbo zangu, kuja kutafuta producer wa kurekodi na mimi nyimbo yangu ya kwanza ambayo ilikuwa ya Tanzania. So wakati napita pita mitaani na bangu, nikapita maeneo ya nadhani ni Mikocheni ile, nikawakuta watu watatu, alikuwa yuko Faridi, alikuwa yuko Salama, alikuwa yuko na Jafarai.
Oh yeah.
Na hakuna mtu aliyekuwa ananifahamu, ila brother yangu alikuwa anafahamiana. Brother ndo akaniintroduce, bwana huyu ni mdogo wangu anatoka Tanga, amejichanga, anatafuta producer, anataka rekodi, ni mkali sana. Anyway, story ilikuwa ndefu, vingi vilitokea, lakini fast forward the story kama Faridi. Sasa kumbuka kipindi hicho ndo sijarekodi hata nyimbo moja.
Kama Faridi alifanyaje?
Alafu kichwani
Kama Faridi alifanyaje, sorry? Umesema kama Faridi alifanyaje?
Faridi akataka mimi nichane kuwaonyesha kwamba okay, huyu si anataka, huyu si umesema mdogo wako ametoka Tanga mkali, hebu tupe verse. Unajuaga zile kitambo ukikutana na mtu akamwambia mimi nachana, lazima mtu akwambie dondosha mistari 1 2 3 tuanze. Sasa hapo mimi sijarekodi hata nyimbo moja, ila kichwani ndo nina nyimbo ya Tanzania nishaiandika, na Mr President, nina mathematics, nina 2030.
Nina mashairi yani ukiniachia hapa nichane na chana mpaka kesho kutwa.
Oh yeah.
Kwa katika ndio Faridi alipoonyesha kushtuka, kwa sababu nakumbuka hadi nyimbo hadi mistari iliyokuwa nachana ile ilikuwa ndo ile sijui ndoto zangu kitambo zilikuwa nije kwa padri zikeyuka nilipopuliziwa moshi wa widi, still naenda church na mkate na nasali na popote utaponiona shingoni nimevaa rozari na pasuka mwembamba mrefu, nina njaa, nina hasira nyingi.
Oh yeah.
Jamaa kama akavutiwa sana, na hata ile meza waliokaa kina Salama wakashtuka, walionyesha kabisa hiyo. Faridi leo ukimhadithia anaikataaga sana kwa sababu ni mpinzani wangu sana, lakini ndivyo ilivyokuwa. Na akasema bwana, unaonekana una IQ kubwa kuliko wengi ambao nimewahi kuwasikiliza kwenye hii industry. Na nakumbuka Faridi alitoa simu akampigia Makochari akitaka mimi nikarekodi kwa Makochari, kwa sababu kipindi hicho Mako alikuwa nao wa moto sana, lakini mimi nilikuwa nasafiri kwa ajili ya kuja kurekodi kwa Nahreel.
Wow.
Ilikuwa ndo plani yangu kwa Nahreel na Dunga, nilikuja kwa plani hiyo. Akamkosa Makochari, akaniachia namba ya Mako, all the best, tutakutana Mungu akikujalia. Kwa hiyo mimi niliondoka na hiyo. Inawezekana alisema in a normal way, lakini mimi nikaondoka na hiyo, na fast forward the story, nikaenda kwa Nahreel nikarekodi, ndio ikatoka ile Tanzania. Later on tukaja tukakutana, nishakuwa Roma.
Oh yeah, kizazi sana. By the way, congratulations.
Okay.
Guys, please give it up kwa Roma all the way kutokea Marekani, au sio? Ebana Rhymes of Magic Attraction Roma, una chochote unataka kushare na mafans out here na mashabiki zako wa Tanzania ambao wamekuwa wakikufuatilia kwenye mziki wako kwa muda mrefu pia wamekumiss? Anything you wanna share, chochote kile ambacho unataka kuambia?
Au last release yangu inaitwa Diaspora, nilifanya na Jide, imetoka miezi 9 iliyopita.
Yeah.
Hiyo nina kama miezi 9 au 10 sijaachia nyimbo mpya. Na last release ya Rostam Jambo Mwanangu imetoka miezi 3 iliyopita. Sasa hivi Stamina ameandaa albamu yake inaitwa Paradiso, waliomfollow wanaweza wakaona huko. So mumpokee pale atakapoleta albamu, na Roma atakapokuja na kibao chake kingine chochote pia muweze kukipokea. Kingine kikubwa nataka niseme kwenye mitandao, ukiingia YouTube unakutana na nyimbo nyingi sana zimeandikwa Roma, sijui kaimba nyimbo ya Samia. Inanikwaza sana ile, napata maswali mengi sana. Mimi sijatoa wimbo wote zaidi ya hizo nilizosema. Sijui ni nani. Na wengi wanasema yule jamaa ana rap na sound kama mimi. Ina disturb kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuna wengine wanajua nimeshatoa nyimbo, kumbe mimi sijatoa nyimbo kwa muda mrefu. Cha mwisho, watu wa support sana wasanii wao. Kikubwa ambacho nimelearn Omi, nani, Ray, Amigel, kikubwa ambacho nimelearn huku na nilitaka sana hicho nikiseme, watu wa support sana wasanii wao nyumbani, na watu wakishaona hiyo support nyumbani, basi wa nje nao pia wataipokea. Jamaa wanatupiga bao kwa sababu ya support kubwa ambayo wanaipata. Hapo nazungumzia ili uweze kufanya muziki wetu at least utoke hata nje ya boda za Tanzania.
Yeah.
Kama support imekuwa ndogo hivi, tukisupport wote kwa pamoja itakuwa kitu sana.
Yeah.
Kuna kitu ambacho tayari anakiongea mara kwa mara watu wanakipuuza, lakini ana make sense, labda anashindwa kukiweka vizuri. Haya mataifa yanayoongea Kiswahili yako mengi sana, ni makubwa.
Yeah.
Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo wanagusagusa.
Yeah.
Ukiplus hizo population zao unafika hata milioni 200 na approach milioni, ni watu wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano hata haya mashow ya huku Marekani, sijui Uingereza, lingekuwa linapigwa concert moja la 7 8 kutoka hayo mataifa, tungekuwa tumesha send message kwa Marekani mpaka wa West, kwa sababu walichofanikiwa pia ni hicho tu, wakifanya show zao kwa wanajaza.
Swahili speakers.
Kwa hiyo Marekani lazima Drake ashtuke, huyu mtu aliyepata watu 6,000 ni nani? Finally hata akienda kumapproach for collab na sisi tumejigawagawa sana, tukiweza kuiavoid hiyo basi miaka 3 4 hamna anayetugusa, kwa sababu production nzuri tunayo, talent tunayo. That's it. Bwana, mimi nashukuru sana Omi na Ray na Emmy.
Haina noma.
E bana, hiyo kali sana mzee.
Oh yeah.
Message yako iko very powerful na nadhani inasaidia sana industry. Nadhani tunahitaji positive contributions kama hizo. Well said, umeongea vizuri sana na pia umetupa mtazamo mpaka huko nje jinsi ambavyo watu wanaichukulia industry yetu, na mtazamo huu hapa nadhani utaenda kusaidia muziki wetu kufika mbali zaidi. Well said my brother, congratulations.
Bwana, na wewe pia congratulations, naona unyama wako yale ma interview na yule blaza mwenye madevu
Ulikuwa umeiacha hiyo, sio?
unyama sana.
Haina noma mwanangu.
Hiyo tuliongea.
Oi mkato. Oi. Okota mwanangu, ziokote. Guys, one more time please give it up kwa Roma right there.
Basi sawa.
Yeah.
Yeah, this is Big Sunday Live.
Yes, yes.
Everything we do, we do
Do it
We do it
it big.
big, man.
big.
Everything we do.
We do it big, man.
We do it big.
Guys, are you ready for next surprise in here?
Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Niko na yule girl with Morento right here.
I'm a girl.
Ray Mshana aka the Young King.
Big Sunday Live.
Dar es Salaam. Yeah, yeah. Say yeah, yeah. Yeah, yeah. Sema Damian Soul. Damian Soul. D, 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 D. Assalamu alaikum salam. Natuma zangu salamu zikufikie salamu, salimini salama Afrika dunia nzima, sikiliza kinanda kutoka Dar es Salaam. Sali 2 3 4, hey, Aibo, mapopo, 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 mapo, mapopo, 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 mapo, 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 mako, makopo, mapopo, mapopo, let's popo, mapopo, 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 hey, mapopo, popo, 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 popo. Dar es Salaam, mambo vipi? Mnajisikiaje wazee? Mko vizuri? Big Sunday, what up? Assalamu alaikum, assalamu alaikum tonight. Anarando, sana urare, anarando, sanara. Anarande, sana urare, anarando. Anarande, sana urare, anarando, sandara. Anarande, sana urare, anarando. Nasema siri, sio siri tena, nimeshakubali wahenga walichosema. Ukitaka kuamini muulize Pili tena, Sofia na Bashiri watakusimulia vyema. Kikulacho kiko nguoni mwako, kitu ambacho huwezi kuona macho, huwezi kuona kwa macho haya haya, kitu ambacho huwezi kuhisi. Secret for one, for two is a no no. Secret for one, for two is a no no. Wanachela mimi, wanachela wana, wanachela lo. Wanachela mimi, wanachela wana, wanachela lo. Secret for one, for two is a no no. Secret for one, for two is a no no. Secret for one, for two is a no no. Are you ready? Waza! City, City, Dar es Salaam City, City, a city, a city. Mambo vipi Big Sunday? How you feeling tonight? Wanahofia nikija. How many of you know this track? Mnajua, wangapi mnajua hii ngoma? Oh, okay, tuimbe wote. DJ, let's drop it.
Wanahofia nikija na wakimbiza kila.
Ho ho! From the top, from the top again. From the top. Big Sunday, what up?
Yo, make some noise, everybody. Hey, ho, can you? Hey, ho, hey, say what, say what? Hey, listen.
Ni baadhi ya
Wamachizi tuno chill now. Fake niggas must snitch wakashikwa. Ambao feel pain yako toka fia. Wanang'ang'ania udingi na RP bao. Maisha sabuni twapambana na uchumi, watoto lileta nyoda kupambana na kabuni demu asili ni sabuni. Jamaa mabuni hamu inaishia bafuni, si ndio tunaumiza ndonga kutafuta kusonga, miamba tunachonga mpaka njia feko na kuchora ramani ukichora kisha kiwa bomba na kuibia. Sikia hata kaoge alikuwa nazo, sasa siwezi kuwa
Wanaume sio ndevu nikapika kisha
nile kwa macho nenda pima DNA, mimi ndo baba say wanahofia nikija na wakimbiza nami kila nikija na one more time say wanahofia nikija na wakimbiza nami kila nikija na wakimbiza, ninang'aa kwenye redio na TV. Hey, hawapendi kuniona nipo hivi. Si, minang'aa kwenye redio na TV. Ho, hawapendi kuniona nipo hivi. One more time. Say what, say what, say what. Ninang'aa kwenye redio na TV. Hawapendi kuniona nipo hivi.
Zao mbaya
Ninang'aa kwenye redio na TV.
bila maskara
Hey, hawapendi kuniona nipo hivi.
kwa roho zao mbaya.
I say yeah, yeah. Say yeah, yeah. Sema Big Sunday. Sema Big Sunday. Nasema DDD. Nasema DDD. Wananiita Damian Soul. Oh, Damian Soul. Nasema D, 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 D. My name is Damian Soul. Holla. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. So sijaja peke yangu leo hapa, nimekuja na my baby guitar. Nataka kusikia news kidogo wanangu. Eh? Yo, so much love in the air.
Big Sunday Live.
Okay, give me the ka, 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 rim shot. Ka, ka, ka. Basis. Dum, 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 dum. Milele, milele, milele. Amina kurikwaya, kwaya, kurikwaya. Bila ya wewe ni kubaya kinoma. Amina kurikwaya, kwaya, kurikwaya. Bila ya wewe ni kubaya kinoma, noma. No, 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 no. Aliwaumba nyuki, alijua kwamba tunahitaji asali. Akuishia hapo, maajabu alitawanyisha bahari. Kulia na kushoto, penzi lako maridadi hodari, ndio yangu fahari, sifa zako ninazisema kila mahali. Kweli ninakupenda kila kona, kila ukanda, ndio maana nimeganda, sina pengine pa kwenda, kama kupe kwako nimeganda. Muumba kaumba, mahabuba, bila wewe ni kubaya, say na kurikwaya Nakurikwaya, you're my heart desire. Imba nami. Hey, nakurikwaya, nakurikwaya, you're my heart desire. Na bila wewe ni kubaya. Kaumba eh, kaumba yo, kaumba eh, kaumba yo, sing. Kaumba eh, kaumba dodo, kaumba eh, kaumba eh, kaumba no no, kaumba bila hata kasoro, kaumba eh, Muumba kaumba. Now listen. Muumba nampa sifa kutunganisha, najisikia fahari na wala sitojuta, hakika moyo umeshakubali na mahaba unayonipa yananidatisha, haki ya manani kwako nishafika na burudika, mwingine sitamani, ninakupenda penda kila kona kila ukanda, ndiyo maana nimeganda, sina pengine pa kwenda, kama kube kwako nimeganda. Muumba kaumba, mahabuba, bila ya wewe ni kubaya. Say nakurikwaya, nakurikwaya, you're my heart desire. Nakurikwaya, popo, nakurikwaya, you're my heart desire. Bila ya wewe ni kubaya. Kaumba, mnaimba kaumba, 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 siwasikii. Kaumba, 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 kaumba. Music slow down, nataka niwasikie hawa watu. Are we ready to sing along? Okay, sing along. Say kaumba, eh, kaumba, oh, kaumba, eh, kaumba, oh, kaumba yo, kaumba no no, kaumba. One more time. Kaumba, eh, kaumba yo yo, kaumba, eh, Muumba kaumba wo, kaumba no no, kaumba bila hata kasoro, kaumba, eh, Muumba kaumba. Take me face to face, take me face to face, face to face. Take me face to face. One more time. Take me face to face. Take me face to face. Oh, face to face. Yeah, oh, oh. Take me face to face. 2, 2, 3, 4. Ah, ah, ah. Ah. Oh. Oza. Oza. Kaumba. Nasema kaumba, eh. Kaumba yo yo. Kaumba, eh. Mumba kaumba wo. Kaumba yo yo. Kaumba do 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 do. Sema kaumba. Kaumba yo yo. Kaumba, eh. Kaumba wo. Kaumba na na. Kaumba do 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 do. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Okay, nataka niwafundishe kitu. Tunaimba alai la la, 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 alai la la. Milele, milele, milele. Amina kulikwaya, kwaya, kulikwaya. Asanteni sana, asante sana Big Sunday. Thank you very much.
So with amazing dancers, Mashikoro dancers.
Yeah, man.
Bless.
Oh yes, make some noise kwa Damian Soul. Bwana, moja kati ya msanii ambaye anafanya classic performance, actually unaweza kumtaja Damian Soul, si ndio?
Yeah. Yeah, right now. Yeah.
Labda huenda pia labda Damian nikuulize ni swali ambalo siku zote natamani nikuulize.
Oh yeah.
It seems like unafanya mziki mkubwa sana, mziki ambao uko too classic. It's kind of kama Watanzania wanapishana nao, and then baada ya kuja na mapiano umeona kama kitu kimelipuka. Why unabaki kustick katika mziki ambao huenda uko mbele ya muda sana Watanzania kama wanapishana nao, na ukifanya mziki ambao upo katika mainstream unakuwa una hit? Why you still katika hiyo dunia ambayo wabongo kama hawaelewi kile ambacho unakifanya while you are doing very big?
Mi nafikiri wabongo wanaelewa sana, labda hawafikishiwi vitu kwa wakati na kwa mara kwa mara. Kitu kilichofanyika hapa kimeonyesha hii ni audience ya Watanzania na watu wanaelewa.
Yeah.
Mziki ni kitu cha ajabu sana. It's a universal language.
Yes.
Lakini kuna kitu kinaitwa time. Kila mtu ana time yake. Unaweza ukashangaa kwamba Mshana sasa hivi unaweza ukaona miaka 25 au 28. Lakini unaambia why Mshana 18 uko 17 ulikuwa wapi? Na ulikuwa unafanya vikubwa, lakini time imekuja sasa. Time imekuja sasa. Kwa hiyo yeah, the right time.
At the right time.
Kwa hiyo kila kitu kina wakati.
Wanasema muda wa Mungu.
Yeah. Kuna wengine wanachelewa, wengine wanawahi, lakini kikubwa ni kutokuacha kufanya kile unachokipenda.
Okay.
Yeah, talking about time, wewe unajiona bado upo sasa ndo time yako hii hapa au not yet?
This is my time. This is my time.
Oh yeah.
Yes.
Like that.
Yeah.
Congratulations, man.
Thank you.
Performance kali, jinsi ambavyo audience ilikuwa ikiimba na wewe, ilikuwa connect na wewe, ni feeling ya aje ukikutana na
Thank you very much, guys. Appreciate.
Oh
ni feeling ya aje?
Asante sana.
yeah. By the way, Damian.
Ni feeling ya aje ukikutana na lovely crowd like this, audience kali kama hii hapa?
Yo.
Oh yeah. Damian.
Nabaki nacheka kwa sababu it's a really beautiful feeling. Yeah.
Okay.
Amazing.
Damian, muziki inavyosemekana sasa hivi, muziki unataka mbwembwe nyingi, unataka vitu vingi, mambo kuongeongea, kujisifia na vitu kama hivyo ili game iende.
Yeah.
Nadhani Mapopo ni moja kati ya amapiano kali sana.
Yes.
Kwa upande wangu mimi, na nafikiri hata kwa mashabiki pia watakuwa ni mashahidi wa hilo. Lakini kuna kipindi hapa katikati ni kama kulikuwa kuna maneno yanaendelea. Marioo anakuambia mimi ndo mtu wa kwanza kuleta Swahili ya mapiano Bongo, na kama hamuitaki nitaondoka nayo vile vile. Si unanielewa vizuri? Lakini ukirudi nyuma kwenye historia, ilianza kutoka Mapopo before haijatoka Mama Amina. Wote utakubaliana na mimi, si ndio?
Yes.
Na by the way tulishawahi kupiga story na Marioo pia akakiri kuhusiana na hilo kwamba Mapopo ilitangulia kabla ya Mama Amina, lakini Mama Amina imekuja imebasti bila Mapopo.
Yes.
Wewe kwa upande wako unahisi ni nani ambaye amekuwa wa kwanza kwa upande wa Bongo kuitambulisha Swahili ama piano? Kwa sababu Mapopo ndio ilikuwa ngoma ya kwanza kutoka before Mama Amina. Inasemekana Mama Amina ndio ngoma ambayo imekuja kuleta muziki wa mapiano.
Nadhani jibu umeshanipa hapa sasa hivi. Kama Marioo anasema ilikuwa Mapopo ni ya kwanza, basi itakuwa ya kwanza, lakini sio issue ya kuwa nani ameanza au nini kinafanyika.
Okay.
Nadhani ni ile legacy baada ya kuacha ule mziki, kwa sababu kuna miziki mingine inaenda, trend zinabadilika, lakini ule mziki utabaki. Naamini Mapopo si kwa sababu ya amapiano, lakini hata amapiano ikipita watu watasikiliza kwa sababu ya ile content ambayo iko mule ndani. Yeah, kwa hiyo katika nani alileta, nani anafanya, hilo nawachia waheshimiwa washabiki.
Damian, unyonge ndio hutakiwi kwenye Bongo Flava.
Oh yeah.
Bongo Flava inataka majigambo.
Mimi sio mnyonge.
Oh yeah. By the way, nadhani ulikutana na tweet ya One the Incredible. Huyu ni rapper. Ye siku zote ameamini kwenye rap na unajua rappers pia huwa wanaongea hisia zao, feelings zao and stuff like that. Alienda Twitter na akaichagua ngoma yako ya Mapopo na kusema ndio amapiano kali kwa upande wake and stuff like that. Tweet kama ile ilikuwa inaongea nini kwako?
Kiukweli ni kama yeye ametumia mdomo wangu kusema. Ukweli ni kwamba Mapopo ni ngoma kali. Ni ngoma kali. Kali sana. Au uongo jamani? Na bahati mbaya, unajua tunaumbwa tofauti. Labda wengine tumeumbwa hatuwezi kuongea sana juu ya vitu vyetu. Tunapenda tuongelewe. Lakini kuna watu wanapenda kuongelea vitu vyao. Kwa hiyo tunaumbwa tofauti. So I appreciate that. Labda nahitaji kupata msemaji kama Manara Aweze kuongea kwamba jamani, lakini kazi inaongea zaidi nadhani kuliko maneno. So
Oh yeah.
Oh yeah.
Ami ameongea kuhusiana na mziki sasa hivi una vitu vingi na umesema kwamba hapo wewe sio mtu sana wa kuongea, lakini pia game inahitaji hivyo vitu. Tumeona sasa hivi wasanii lazima wanakuwa na mabouncers, wasanii wanakuwa na kick za labda kudate na mtu fulani. Wewe unadhani kwa namna moja au nyingine kwa Damian Soul inamkwamisha hivyo vitu ambavyo havifanyi kwa mtu wa kukaa down, ndio that's why hajafika pale ambapo watu wengi wanatamani, na uwezo wa Damian Soul ni mkubwa sana. Unadhani kiki ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kupush mziki?
yeah, kwa Tanzania ni kweli kina
That's worldwide. Tunaona hata kina Rihanna wanafanya kick zao, kina Birdman wanafanya kiki, kina Lil Baby huko wanafanya kiki ili waweze kuboost mziki.
yo, ni kweli, lakini tunaangalia aina ya huyo mwanamuziki. Unajua kama nilivyosema, walikuwepo wanamuziki wengi kabla yetu. Naweza ukanitafutia kiki ya Michael Jackson au ya Bob Marley.
Mimi nitakupa moja Michael Jackson.
Ya Michael Jackson.
But kutaka kujigeuza kutoka kuwa mwanamume kwenda kuwa mwanamke, hilo la kwanza. Kubadilisha pua.
Ilikuwa that way.
Hiyo yeah.
Ilikuwa ni that way au ilikuwa ni kujibadilisha kuwa na vitu vya kizungu?
Yeah, alikuwa inspired na alitaka kuwa mwanamke first. No, first alitaka kuwa kama Diana Ross kama unakumbuka, and then akaja kufanya surgery ya pua yake,
Okay.
Is that right?
and then akataka kuwa mzungu, that's why akajichubua. Kwa upande wangu mimi naona ni kiki kwake, that's why watu wakaweza kumfahamu.
Kuna labda muda utoshi, lakini kuna story nyingi nyuma ya hizo story. Lakini ni kwamba mtu kama Michael alikuwa star, lakini alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa fulani ambao watu wengi hawaongelei, kilichompelekea kubadilisha ile rangi yake. Kwa hiyo unapokuwa star na una hela na kuna kitu kinakusumbua, uko tayari kufanya surgery. Labda wewe upendi kipara, sasa hivi unaweza ukaweka dola 300 ukaenda Turkey ukaweka nywele vizuri wakaziotesha, labda nywele zako zimeanzia hapa zikaanzia hapa. So yeye alifanya kwa sababu tu kilikuwa kina mharas, lakini sidhani ilikuwa dhumuni lake ni kiki ili dunia ijue kwamba jamaa anataka kuwa vile.
TID naye pia amefanya hivyo, eh?
Yeah.
But ilimpush kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Kwa hiyo mimi nafikiri si vema kufatana, kuigana, ni vema pia kuwa na msimamo na kuangalia direction unayoenda. Kama mziki upo, mimi naamini kila kitu kitasema.
Damian, huwa inakugharimu kiasi gani kuweka hizi ring kwenye masikio yako?
That's good.
Ina
Huwa inakugharimu kiasi gani kuweka hizo ring kwenye masikio yako?
gharama kidogo. Hizi ring kama watu wanaangalia niko nazo na wataniona nazo, sio zile ambazo zitapauka kesho kesho kutwa. So
Ni gold kabisa, gold.
yeah, it's say hapo kati. See, I can't say OG gold per se, but it's somewhere there.
Okay. Nice,
Yeah.
Oh yeah.
nimezipenda.
You have a new song by the way, yeah?
Nimezielewa.
Yes. EP, by the way.
Kali sana. Yeah. New project.
EP. Yes.
Kali sana.
Asante master.
Na umekuwa na hii consistency kwa muda mrefu sana.
Yes, bro.
Damian ambaye alikuwepo muda mrefu way back mpaka leo hii bado anafanya vizuri. Wamekuja wasanii wengine wakapotea, wamekuja wapya, Damian bado yupo na bado anaendelea kufanya vizuri.
Yes. Yes.
Lakini ni kama pia nadhani kwenye ngoma yako ya Siri umefanya na msanii mwingine kutoka SA, South Africa, right?
Oh yeah. Yes.
Na hii ni kama mara ya pili nadhani unafanya hivyo.
Yes.
Kwa nini this time imekuwa more hizi collab za SA? Ni unaona ndio kama tobo lako, market yako iko kule South Africa?
Kwanza ni fursa niseme amapiano ni kama jukwaa lingine limekuja. Kwa hiyo kila jukwaa linapokuja kama Big Sunday ni fursa, tutaona wasanii wapya, tutaona vitu vipya, na kwa sababu ni kitu kipya. So amapiano imenipa jukwaa la kunitambulisha zaidi nje ya mipaka yangu, kwa sababu kuna watu wengine hawasikilizi Bongo Flava, lakini watu wanasikiliza amapiano. Imekuwa ni kama ndio muziki ambao una trend kwa Afrika, ambao unatuwakilisha sasa hivi dunia nzima. So baada ya kufanya kitu kizuri nikaweza kufanya partnership na team kubwa ambayo iko SA, ambayo tunamwongelea Benza, manager wa AKA, na yeye ndo aliyesababisha EEP, kwa sababu nimefanya kazi na msanii wake ambaye yeye ndo amefanya production na amehusika katika, tumehusika pamoja, Lonifo.
Yeah. Yeah.
Watu wengi wameona featuring Lonifo Onifoni, lakini hawamjui. So is the man behind, so big up kwake. Kwa hiyo baada ya kufanya collab ile, nilikuwa naangalia fursa zaidi ya kupanua wigo wangu. Kwa hiyo ndipo tukaweza kusaini baadhi ya mikataba pamoja, Na ikawa easy mimi kumpata kama Leon Lee, kwa sababu Leon Lee ni msanii mkubwa na tunaelewa ana hit kubwa ambayo tunaona mpaka mmoja wa wasanii kutoka Tanzania amefanya nyimbo yake kwa Kiswahili. So it was such a privilege kumpata yeye kupitia huyu mheshimiwa. Kwa hiyo nimeona mipaka yangu ikiongezeka, sababu tukiangalia kwenye Shazam numbers don't lie, bro.
Yeah.
Unaona kuna imekuwa Shazam zaidi Durban, Mozambique, Gabon, New York City. Yeah, the most Shazam song. So it's a blessing. Yeah, bro.
You already know. Nadhani pia imekuwa na mapokeo hata tofauti hapa Bongo.
Sana.
Wadada wengi wamekuwa wakiipenda, wakijiachia nayo. Niliona hata Wolper pia alijiachia na Snap na ukashare hiyo.
Sana sana.
It's a good feeling, yeah.
Sana sana. Yeah, very good feeling, bro. Unajua ukiangalia wewe unajua mimi nilipotoka, bro. Huyu mheshimiwa ameniona muda mrefu huyu wakati nakuja mwanzo kabisa.
Way, way back.
Yeah, so kuona sasa hivi watu wanakubali bila kutumia hiyo nguvu ambayo ulikuwa unahangaikia miaka 6 au 5 nyuma, inakuwa natural, ina flow, inakuwa ni kitu kizuri sana.
I like that.
Yeah.
So, Damian, anything you want to share kwa my fans out there?
Yo, by the way, first of all, I truly appreciate you guys. Nyie ndo sababu ya mimi kuwepo hapa, nimekaa hapa na ng'aa kwa ajili yenu. Lakini niseme ya kwamba I've got good news for you in case you've never heard about it. Hujasikia habari za EP yangu. EP yangu inaitwa Mapopo. Hii Mapopo sio ngoma, ni EP na nyimbo 4, yani extended playlist, ni mwendelezo wa ngoma zingine episode.
Yeah.
Wasiri zimpo. Okay, so episode yani ina mwendelezo wa kutoka Mapopo. Kuna ngoma inaitwa Siri ambayo nimemshirikisha Leon Lee na pamoja na Lonipo kutoka South Africa, ni wasanii wakubwa wenye uwezo mkubwa kabisa. Alafu kuna ngoma inaitwa Kaserereka, ni iko very tradition, ama piano iko unique sana hiyo, kwa wale wanaofuatilia muziki au walijua muziki kidogo ambao walijifunza, iko kwenye count tofauti ya 3/4 beat ambao very traditional. Nimemshirikisha mtu anaitwa Nuri kutoka Belgium, piga sax mmoja mahiri sana. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Nukia, inanukia inanukerera, utajua wewe, tafuta hiyo ngoma huko.
Oh, yeah.
So hizi ngoma zote zinapatikana katika digital music platform zote, Spotify, Boomplay, Deezer, yeah, name wherever, but andika tu Damian Soul Mapopo EP utapata ile ngoma 4, Kaserereka, Nukia, then kuna Mapopo yenyewe pamoja na Siri.
You name it. With videos as well. Na videos pia ziko.
Yeah, video, good news ni kwamba nadhani hii ni kuwa ndo nimepata bahati kuwepo kwenye show hii katika wiki hii, lakini next week I'm traveling to SA ambayo nitakuwa nikifanya media tour pamoja na other collabos na wasanii wengine.
Yeah? Wow, I like that. That's a big news. Congratulations, man.
Yes, and pamoja na videos ambazo zimebakia katika EP. So kaeni tayari, nikirudi tena Big Sunday tutakuwa tuna enjoy ma video na vitu kama hizo. Yeah.
You already know. Moja, congratulations, man.
Okay.
Moja kati ya kitu kikubwa ambacho Damian Soul anaenda kukifanya this time ni kwenda kufanya media tour South Africa.
Thank you, bro.
Na tumeona wasanii wengi wamekuwa wakitoka West wanakuja East kwa ajili ya media tour.
Yes.
Na kipindi cha nyuma wasanii wetu hapa Bongo walikuwa wanatoka Bongo wanaenda East na wengine walikuwa wanaenda West pamoja na South kwa ajili ya media tour na ilifanya kazi.
Oh yeah. Yes. Kweli kabisa.
Hiyo nadhani ni good direction.
Yes, sir. Appreciate, brother man.
You already know. So guys, big surprise again kwenye Big Sunday Live inakuja, au sio?
Oh yes.
Damian Soul, thanks for your time, my brother. Wish you all the best. Yeah.
Appreciate my king.
Yeah man, this is how we do. Shout sana kwa ambao unatazama right now kupitia Wasafi TV Big Sunday Live.
Yeah.
Nikukumbushe kwamba presenters tumeng'aa, tumependeza all the way from Vunja Bei Store. Au vipi? Kama wewe ni kijana right now unanitazama kupitia TV yako, sehemu pekee ya kuweza kupendeza, kuminya, kupoa, hakuna sehemu nyingine.
Wapi hapo? Wapi hapo?
Vunja Bei Store.
Oh, really?
Vunja Bei Store.
Oh yeah.
Vunja Bei Store, I like that.
Yeah man.
By the way, pia wako mikoa tofauti.
Yeah man.
Vunja Bei iko like maeneo karibu yote, ile mikoa yote mikubwa.
Iringa, Arusha.
You already know. So kwa Dar es Salaam wapo, lakini pia Iringa, Arusha, Mwanza, Dodoma.
Yeah man. Mwanza. Green City pia wanakuja Vunja Bei.
You already know.
Yeah.
Let's go.
Big Sunday Live.
Na right now tunaenda kwenye upande wa comedy Na leo kwenye Big Sunday Live tuko na mshindi wa Cheka 2 2021. Cheka 2 Comedy Search 2021.
Oh yes.
Piga kelele kwa Leonard.
For my theme song, my leather black jeans on, my by any means on, partin' I'm getting my scream on. Enter the kingdom, but watch it you bring home. You see a black man with a white woman at the floor, they gon' come to kill King Kong. Middle America.
Kina dada ongeeni vizuri. Kuna milioni 10 zimelala hapo.
Kama kawaida. Ni aje? Nakubali sana, nakubali sana. Wauni. Wauni oe. Ukiwa muuni hata uguswe kiundani kiasi gani, kuna vitu huwezi ukavisema. Huwezi kumwambia mwanaume mwenzako, mwanangu nimekusubiri kwa hamu. Hamu? Hamu hii? Hauwezi kabisa. Na wazee wanalalamika sana siku hizi. Watoto wa siku hizi wanavuta sana mabangi, yanawaharibu haya. Lakini mimi nikicheki naona kabisa kuna vitu wazee wa zamani wamevifanya. Unajua kusema, hii bangi. Labda mliosoma vitabu vya dini, kuna kitu kinaitwa safina. Alijenga mtu mmoja anaitwa Nuhu. Alijenga peke yake. Peke yake, hakusaidiwa na mtu. Hiyo nguvu alitoa kwenye ugali. Sijataja. Nyie ndo mmemalizia. Mshikaji alikuwa akicheki hivi, leo nitapiga hapa hadi hapa, kesho hapa, kesho kutwa naua. Sio nguvu ya kawaida hiyo. Wazee wa zamani walikuwa wanatumia fasihi. Fasihi si mnaipata? Walikuwa wanatumia fasihi kusambaza tamaduni zao kwenye vizazi vijavyo. Moja ni misemo, walikuwa wanatumia misemo. Ila walichoshindwa kufahamu ni kwamba kwenye misemo hiyo tunagundua tabia fulani za ajabu walizokuwa wanazifanya enzi hizo. Tunakwambia tusiandikie mate wakati wino upo. Kwa hiyo washikaji walikuwa wanaandikiaga mate. Si uchafu kuandikia mate kabisa. Wauni oe. Sifa moja ya wauni hawezi kukubali kirahisi, yani kukubali kabisa, yani kushindwa hivi. Lazima upambane. Unakuta na mshikaji wako ametoboa, ana kitambi nini, papaa nini ile, tajiri kakuzidi maisha parefu sana. Nasema, na wewe una umaskini wako unakuja unasema, hawalizishi wake zao tunaishi nao. Yaani ili mradi tu, yani ile kuna kakasolo na wewe ukapata yani. Wauni waga hatuaminiki kama wasichana wanatoboaga wenyewe kwa wenyewe, yani wenyewe yani. Ukuta msichana kapita na gari pale kali, washikaji mnaambizana, mwanamke sio mwenzio. Wauni washafanya yao hapo. Mtu kapambana mwenyewe. Nishaanza chakula kula, nimeshaanza kula. Makofi kwangu. Ya kula vizuri. Nimeshaanza. Na chakula changu pendwa ni pilau. Penda sana pilau. Ila siku hizi bila VPN pilau sipati kabisa. Asante sana.
Oh yes, make some noise kwa Leonard mshindi.
Hebu rudi. Wale Leonard, rudi hapa, rudi hapa. VPN ambayo bila VPN, bila VPN kivipi?
Pilau. Wauni washaelewa.
Ah, wewe tueleweshane.
Oh yes. Huyu hapo ni mshindi wa Cheka Tu Search ya 2021, anaitwa Leonard.
Mambo ya VPN tena.
Actually ni mshindi ambaye ameondoka na kitita.
Yeah.
Unajua kuna pesa na kitita.
Umelibeba hilo.
Kitita cha shilingi milioni 10. Dame na kiwanja na ajira ya kudumu Cheka Tu.
Yeah. Naam.
Unajisikiaje so far mpaka sasa hivi?
Najisikia furaha sana. Kwanza nahitaji mnisaidie baadaye. Natafuta odds 2 nitie milioni 5. Mtanisaidia baadaye.
Oh yeah.
Yeah.
Kaa hapa bana, tupige mastori au sio?
Kaa hapo tupige tu story.
Kwani Leonard, mpaka sasa hivi simu yako ina message ngapi za wadada? Mpaka sasa hivi kwa haraka haraka.
Za wadada.
Za dada.
DMs kibao. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuangalia nini picha yake tu, hii piece sio nzuri na naacha. Hii nachukua, yeah.
Oh yeah.
Lakini umekuwa ni mtu ambaye kuanzia mashindano watu wanasema, na pia tumeona kwamba mpaka mwisho wa mashindano mpaka hapa hivi leo umekuwa ukivaa nguo nyeusi nyeusi nyeusi, and then siku ya fainali pia bibi alihusika pale. Baada ya bibi kusema, anajiuliza nguo nyeusi bibi, kuna nguvu gani imetumika hapa? Maana kuna muda kama ulipindua mchezo pale katika fainali baada ya kumwongelea bibi.
Ndio. Mimi ni Mkristo na kuna sheria moja inasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Sasa bibi ni mzazi wa baba na mama. Fikiria sasa hivyo. Kaniambia nivae nyeusi.
Okay, ndio hadi kwenye picha huku nyeusi.
Utafanyaje?
Umeambiwa hivi. Biblia inasema tuheshimu baba na mama tupate na baraka.
Na heri duniani
Sasa imagine unamheshimu baba, unamheshimu mama yake na baba na mama.
na mama.
Hizo baraka zake zinakuwaje?
Tushaelewa
Nyingi sana.
Watu walihisi kama vile kuna vitu vimefanyika hivi. Bibi kama kuna dishi amechezesha hivi.
Ya, ni kweli.
mambo ya traditional way hayo.
Ni kweli.
Ilikuwaje? Alikupigia simu alikwambia
Sababu Eliudi, kwa sababu Eliudi mpambanaji mwenzangu, yule ni mtu wa dini sana. Na kikweli yule hata kilevi, hata sifa alewi yule jamaa.
Ala.
Ya. Kwa amekuja kidini, bibi yangu akanambia vipi utaendelea na dini yako au nikuongezee nguvu? Kwa hiyo mimi niliunganisha nguvu mbili, dini na nguvu ya bibi.
ndio imekupa ushindi.
Yeye alikuja na nguvu za dini tu.
Ndio imekupa ushindi.
Naam.
Kwa hiyo bibi katika milioni 10 bibi anachukua kama shilingi ngapi? Kwa sababu amekusaidia.
Bibi amesema tu kwenye kiwanja changu pale ndo azikwe, kwa hiyo basi. Hela.
Yo.
All right. All right, moja kati ya watu ambao kama mlikuwa mnatazama Wasafi TV na kufuatilia Cheka Tu Comedy Search 2021,
Makofi kwake Leonard man.
Naam.
actually uliweza kutunzwa pesa nyingi sana.
Ndio.
Tukiachana na pesa ambayo umeshinda shilingi milioni 10, kwenye zile ambazo zilikuwa zinakuja pale, kuna wakati mpaka midola ya Kimarekani ilikuwa inakuja pale, mingine inaanguka mpaka chini huku jamaa wanaileta juu ya stage. Ni kama shilingi ngapi hivi zile?
Yeah. Zile niseme uhalisia au ya niwadanganye chawa?
Uhalisia. Nataka kumpa chawa content.
Ile ilikuwa kama 500 kasoro hivi.
500,000 kasoro fulani.
500,000.
500,000 kasoro.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ina maana milioni 10 na 500,000 umeondoka nayo.
Alafu pia nikazawadiwa na binti mmoja hivi baadaye, aliniambia nitafute.
Ndio yule ambaye alikuwa analia sana pale.
Yule mdogo wangu.
Kuna yule ambaye alikuwa analia sana
Hey.
Ah, yule ni mdogo wako eh?
pale kama mlikuwa mnaangalia.
Hey. Kumbe pia ukapata na zawadi nyingine kutoa na pesa.
Yeah, kuna binti mmoja matata sana.
Usingizi fulani hivi baada ya ushindi.
Yeah.
Akakwambia?
Yeah.
Alikwambiaje?
Sasa Leonard.
Umemtafuta, hold up a little bit. Umemtafuta?
Nimemtafuta.
Oh yeah?
Yeah. Nimepewa hela na vinginevyo.
Na vinginevyo. Sawa, mpaka sasa hivi mipango yako ya pesa ambayo umeishinda ni ipi? Milioni 10 una mpango nayo gani? Unaenda kuanzisha ujenzi, biashara au kuna kitu gani?
Mfuko wenyewe uko vizuri hapo.
Yeah, kwanza kuna kitu nilisema mimi ni father mtarajiwa.
Oh yeah?
Oh, okay.
Makofi kwangu, makofi kwangu.
Baba mtarajiwa kumbe.
Yeah, baba mtarajiwa. Kwa hiyo pesa fulani kwa ajili ya mtoto pale.
Mtoto anakuja na neema, baraka hizo zinaitwa.
Yeah, dogo alibeti huko huko tumboni. Na akashinda. Kwa hiyo
Odds ngapi? Odds.
ameweka nyingi sana, 10 million sio poa.
Hatari.
Ngumkumeza zinaitwa hizo. Kwa mtoto kidogo na nyingine kwa ajili ya career imeanza tayari. Kwa hiyo ma production nini, kuboost boost ili twende mjini zaidi.
Kujibrandi.
Yeah.
Kujibrand, mavazi nini, nguo nyeusi za kutosha nitatafuta nyingi sana.
Kuendeleza pale kwa ile nguvu ya bibi.
Yani
Ile nguvu ya bibi.
Ndo swali langu lilikuja kwamba sasa hivi tushapata hela, tushashika milioni 10, kiwanja na ajira ya kudumu.
kabisa.
Naona mzigo unatembea nao kumbe mwanangu.
Hamna.
Mashallah.
Kwa hii ni chaja tu, msije mkanikaba baadaye.
Kwa hiyo baada ya ushindi tutaendelea kuvaa nguo nyeusi mwanzo mwisho.
Naam. Ya, nyeusi zitaendelea kuvaliwa kama kawaida kwa sababu ni brand pia. Yule dogo anavaa nguo nyeusi yule. Mwembamba, sema nitanenepa soon, kwa hiyo itabaki nyeusi tu. Yeah. Kwa hiyo naam.
Okay, Leonard, thanks for your time na hongera sana.
Asante sana.
Ajira ya kudumu tayari ishapatikana pia.
Yeah.
You already know.
So dogo kaja na neema eh.
Guys, please once again give it up kwa mshindi wa Cheka Tu Comedy Search 2021, au sio?
Yeah.
Oh yeah.
You already know. Utakuwa unamtazama sana kwenye Wasafi TV na kwenye ile Cheka Tu Comedy, au sio?
Mshindi wetu katika mashindano haya 2021, makofi mengi kwake Leonardo.
Big Sunday Live.
Kama kawa kwenye Big Sunday Live tunakuletea performance nyingine kali sana, au sio?
Live. Yeah.
Give it up kwa the living legend kwenye game ya Bongo Flava.
Hivyo.
Let's go.
Siku mapigo yangu ya moyo mwisho atapogota, nuru itazima mfano nyota inapodondoka, soweza kuamka tena macho yangu atapofumba, safari imewadia, nenda kwa Baba Muumba. Masera na waachia usia, wambie ndugu na jamaa wapunguze kulia, sote takwenda bali mimi ninatangulia, dunia ni sio makazi yangu tena, nembeni kwa Mola nilaze peponi pema, hamtaniona tena, na waachieni majonzi. Undiani naagana na kata kauri, roho yangu inatolewa na Israeli. Vazi langu sanda nitakuwa nipo kwenye jeneza tayari kwenda mauti, pindi yataponika ni nani atakaye uhai tamati mzuko
Haitamati mzunguko kwa damu umesimama
kama jahazi kinani.
nazama.
Nyosha mikono juu, put your hand in the air, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, put your hands in the air.
Era suwasaidi masera Kaijita masera KKK masera Madini Squad masera Buriani na kwagamika mwamba.
Yeah, put your hands in the air. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Ninakutaka kamanda, alaze pema peponi, alaze pema peponi,
Itakuwa huzuni.
alaze pema peponi.
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera.
Sio, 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 sio.
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera.
Tabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.
Maalum toka kwa DJ alopoteza funguo gari hapa aje.
Twende, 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 sio, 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 ruka, jirushe, wacha kusita, ruka.
Go. I say 1, 2, 3, let's go. Hey, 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 let's go. Hey, hey, hey.
Kona zote za mji wote wametinga, kwenye mavumba na wachumba ndo wana.
Hapa. Hey.
Nawe jirushe, jirushe, wacha kusita, ingia kati.
Jirushe.
Mida anavyokwenda pale wanazidi, watu wanazidi ongezeka kama waziamini warembo warifu, marasha nanukia.
Mida inavyokwenda. Hey. Utitiri.
Sio, sio, sio.
Hey. Let's go now. Hey.
Make some noise!
Let's go. Hey.
Sio, sio, sio.
Let's go. Hey, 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 hey.
Ruka, ruka, jirushe, wacha kusita.
Hey. Jirushe.
Come on, come on, come on, come on.
Ruka kwa mizuka, ingia kati.
Hey, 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 hey.
Masela ruka, ingia kati.
Let's go.
Homa kali imenichechemea mwilini, watoto wiki ya pili wamefukuzwa ada shuleni na mtaani sina amani nimea. Kama kuna msaada wote bosi anaweza kupa. Alfajiri inayofuata mama tukangana vizuri, kufika pale bila ya kuipoteza mida, akaingia ofisini. Okay, bosi akamkubalia na fedha akampatia kupa. Sio, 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 sio.
Hey, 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 hey. Let's go, yeah.
Wanasema sikubali, bora niangamie. Wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira na elimu yangu ndo vile. Watoto wataishi kwenye yapi mazingira? Kimwambia bwana mkubwa nitaikosa.
Taikosa ajira we.
Wanasema sikubali, bora wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira?
Bora niangamie. Ili nivumilie. Na ajira niambie.
Niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie.
Mwenzangu na mie we.
Watoto wataishi kwenye yapi mazingira? Kimwambia bwana mkubwa nitaikosa.
Nitaikosa ajira we. It's a big Sunday right we.
Twende sote, twende, twende.
Bora niangamie.
Wengine wanasema heri ni kwingine wapi nitapata ajira?
Na elimu yangu ndo
Nitaikosa ajira. Mwaribie huyo. It's a big Sunday live.
Hey, hey, hey.
Every Sunday on Wasafi TV.
Chio! DJ, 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 subiri kwanza, subiri kwanza. Eh bwana, umchaka mchaka sio mchezo. Vipi mwanangu? Big Sunday Live. Show show. Unyama mwingi eh? Unyama mwingi sana.
Yeah.
Eh bwana, sio mchezo. Nakubali. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa kunisimamisha tena na miguu yangu miwili kama hivi. Nipo tena kwenye Big Sunday Live. Nimepitia vipindi vingi sana, mitihani mingi sana napitia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru sana washabiki wangu, sababu bila nyinyi leo nisingekuwepo tena hapa Ferooz Kizi. Nashukuru sana sana sana, I'm so appreciate. Nashukuru sana uongozi mzima wa Wasafi Entertainment. Yeah, nawashukuru sana. Yeah, na timu nzima ya Big Sunday. Yani kwa kifupi sina mengi ya kuongea, sina mengi ya kuongea. Na vile vile namshukuru sana mdogo wangu Diamond Platnumz Simba. Yeah. Make some noise. Yeah, tunafanya revolution, tunafanya mapinduzi kwenye game. Yeah, mapinduzi bado yanaendelea na saga continue, aluta continue. Wangapi wapo tayari kunipa tano? Wangapi wapo tayari kunipa tano? Hebu DJ nipe kwanza, niwape tano wanangu kwanza. Nipe tano, nipe tano, nipe tano, nipe tano, nipe tano, nipe tano, nipe tano.
Hey, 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 hey.
Wapiash. Sikia sound, sema.
Wey, twende, twende,
Jejo, jejo. Sikia sound. Come on, come on.
twende.
Watoto wa ghetto toka underground. Sema, na ninapotimba majita wangu msisite. Nipe tano nami nataka kuona kina dada mbele hapa na nipe tano. Wako hapa kina dada wanipe tano. Nataka madada wanipe tano hapa. Nipe tano, nipe tano, nipe tano, nipe tano.
Hey, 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 hey,
Sing it out here. Kuni vijana. Sing it. Mitungi hii mika.
hey,
Out here. Wasafi je.
hey, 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 hey.
Ya kuitwa Big Sunday Live at Wasafi TV. Let's go.
Yeah. Mikono juu, mikono juu.
Ua! Ua! Ua!
Hey, dunia ikinianza, hey, na itawezekana, hey,
Ua! Gokiza! Gokiza!
Hey!
tumependana we. It's a big Sunday live.
Eh bana.
Hey! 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 Hey!
Yakuta Big Sunday Live on Wasafi TV right now.
Wey!
Every Sunday, right? Let's go, my man, man.
Wey! Hey!
Come on. Hey.
Hapa nilipo mimi nipo.
Hey!
Starehe zimeniweka mata.
Hey!
Sisikii. Wa?
Sana juta mwenzana amenikuta, ibilisi amefanikiwa kunivuta kati ya nafsi yangu ama shetani. Kwaherini, kwaherini.
I say one, one, two.
Tisa saba juu ya Ramasani kita
Nikitazama
Nimeshachana na Jaki sasa napata salama saa 12 na achana na Lili ambaye tutakutana saa 2
nimeshachana na Jaki sasa napata salama. Mademu wawili achana na lile mbetuta. Ajenwa miko tena mpaka sasa yuko lunenere kwa kusubiria pale askari kijiweni.
kijiweni
Nina nasema ninakutana kwa macheni na kila siku nabadilisha tena kwa foleni.
tena kwa foleni.
Huo ndani kama ndio maisha yangu.
maisha yangu na machangu
Mimi viwanja kujivinjari.
Aliona fahari starehe nilijifanyia papara, nilibadili madem kama vidaradara,
Piga kelele. Nilibadili madem kama vidaratara. Nikienda nimepanda hili kirudi lile, nilitamani starehe zote nili.
starehe zote nilizitoa,
tawari
Hata kumkumbuka Mola wangu.
hata kumkumbuka Mola wangu ilikuwa ndoto, kumbe na ukimbilia moto
Nitegwa na ulimwengu kumbe na kimbilia sitakubadili wasichana nilitembea na toto Tuonyeshe, tuwaonyeshe,
na masista du.
tukichagua
tuwaonyeshe, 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 tuwaonyeshe.
Hey! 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 Hey!
Waonyeshe, waonyeshe, waonyeshe.
Hey!
Kwaherini. Kwaherini.
Ah! Wewe! Hey! Hey! Hey!
Come on, come on.
Hey!
Ah. Ah, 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 ah.
Oi!
Hey!
Aja, hapo, hapo, come on, come on. Wale kutoa chicha masera wachao kucha nao pandisha mizuka pia.
Sema twende tukaruke.
Twende tukaruke kwa haja.
Masela wote. Big
Oh yeah, twende
Sema twende tukaruke.
Sunday.
tukaruke kwa haja.
Ah, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Kize. Ah.
Hey!
Masera wachao kucha nao pandisha mizuka pia. Twende tukaruke kwanja, masera wote watakuwa.
Twende, twende tukaruke kwanja.
Twende tukaruke kwanja, majita wote tutakuwa.
Hey, twende. You already know.
It's a Friday. Come on, come on, come on, come on. Celebrate now. Come on, come on. Put, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it. In the house, in the building. Uh-huh. Yeah, yeah.
Twende tukaruke kwanja.
What passion?
Guys, please give it up for Ferooz right here. Make some noise. Ebana mshana,
Yeah.
Mimi nadhani shangwe halitoshi kwa Ferooz.
sijasikia. Sijasikia.
Yeah.
Guys, please once again give it up for Ferooz right here. Make some noise.
Yeah. Unajua wale machawa ambao wanakuwaga nyuma ya tajiri au bosi. Bosi akifanya vizuri unafanyaje? Una kama massage. Bwana, bonge moja la
Shout out
Kwa hiyo we chawa.
performance, bonge moja la performance sasa.
Big up sana.
Yaani hii inaelezea kwamba mziki mzuri siku zote unaishi.
You already know.
Just do the good music, utaendelea kuishi days
Yeah man, for
You already know.
and years.
sure. For sure.
Guys, tuko na the living legend kwenye game ya Bongo Flava. Ferooz, kuwa na watu kama hawa ambao wamepave the way, wameweza kuamsha hii crowd hapa. Najua pia ambao wametazama huko nyumbani na wenyewe wameenjoy. Sisi hapa tulikuwa tuna mizuka kichizi.
Noma.
So, ni heshima kubwa kuwepo na mtu kama Ferooz kwenye game, kisha fanya mambo mengi sana. Ameinspire generation na generation na ngoma zake zimeweza kuhit mpaka leo. Brother, congratulations man.
Bwana, nashukuru sana.
Kizazi sana.
Thanks a lot.
Kuna time hapa Ferooz alikuwa na perform and then akabidi ya stop kwanza kuperform ili aweze kuongea kile ambacho ulikuwa unakiongea. And by the way, kwa mtu ambaye unatazama uko unaona kabisa ni kitu ambacho kinatoka moyoni. Kitu gani ambacho Ferooz kilikugusa mpaka ikabidi usimamishe kwanza performance ili uweze kuzungumza na mashabiki wako?
Yeah, kwanza it was a surprise, unajua ni surprise, sijategemea washabiki kama wanaweza kunipokea hivi. Nawashukuru sana, big up sana. Thanks a lot.
Unasema umepitia
All right.
So yeah, nimepitia changamoto nyingi sana.
changamoto nyingi sana.
Unajua since 98 naanza game mpaka leo 2021. Yo, una miaka almost kama 22 kwenye game. So nimepitia vitu vingi sana, kuna ups and down nyingi. Nimepitia mitihani mingi nakutana nayo kwenye game, lakini namshukuru Mungu kama nilivyoongea, bado nakaza, bado I don't give up, bado napambana kwenye game.
Oh yeah.
Yeah.
Wakati unaimba hizi nyimbo ni kitu gani ambacho kinakukumbusha pindi ambapo upo katika peak ya juu, yani ule Ferooz kabisa, unapoenda katika matamasha tofauti tofauti, unapoona crowd inalipuka kama hivi, ni kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka?
Yeah, nakumbuka vitu vingi, lakini sana sana tour nilikuwa nazifanya na washabiki wangu ambao nikutana nao sana sana, nakutana na washabiki interior huko ndani kabisa bush, unajua zile the way wanavyokupokea nini, shangwe nyingi. Sometimes unajua labda unafikiria labda kutokana na sijasikika muda mrefu labda washabiki wanaweza wasinipokee vile.
Yeah.
Lakini unaona washabiki wanakupokea kana kwamba yani mpaka it's so amazing.
Oh yeah. Oh.
Yaani ngoma kama zimetoka jana tu.
Yeah, kama nimezaliwa upya vile.
All right. Alright, tumeona wasanii wengi wa zamani ambao kama nilivyosema kwamba unapotengeneza mziki mzuri unakuwa unaishi muda mrefu.
Yeah, right now.
Okay, ni watu ambao wamepave the way, Bongo Flava imefika hapa. Kuna watu right now wananufaika. Wewe unadhani kwa upande wa Ferooz kama legend ambaye ameweza kufikisha mziki wa Bongo Flava hapa ulipo, nini industry ifanye kwa ajili ya watu ambao wameweza kutengeneza njia ya mziki huu hapa wa Bongo Flava? Kama medias maybe au wadau wafanye nini kikubwa?
Yeah, ndo hivyo. Sababu muhimu kwanza anatakiwa kwanza kuwa kuna umoja, unajua kuna separation nyingi, unajua kwenye game. Sasa hivi tumekuwa kuna separate kubwa sana. Kwa hiyo unakuta inatupa changamoto kwenye game vile vile. Na unakuta kama wadau wenyewe wanashindwa kukaa kama meza moja, hata wasanii nao inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nahisi kwanza lingefanyika swala hilo la kuweka kwanza umoja na vile vile kupambania haki za wasanii, kwa sababu unaona kidogo sasa hivi ndo serikali imeenda kuingilia kati na kuna inasemekana kwamba mwezi wa 12 hapo wasanii wataanza kulipa miraba yao. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo kidogo vinaleta moyo, vinatia moyo, lakini inahitajika kufanyika kazi zaidi zaidi na zaidi.
Yeah. Guys, najua mmeenjoy au sio bana? Show ya Ferooz au sio? Kizazi sana. Imekuwa poa sana kuwa na Ferooz leo hii kwenye Big Sunday Live. As we always say, everything we do, we do it big, au sio?
We do it big, yeah.
Kwenye Big Sunday Live. Guys, we're signing out until next week. Mimi the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Nilikuwa niko na yule girl with Morento right there.
Amegala
Ray Mshana aka the Young King Pa. Siku hizi ananiita Delicate mtoto Masaki.
mabongo na mambo na mbwembwe.
Yo, brother Ferooz, thanks for your time.
Yeah.
Big up kwa kila mtu ambaye ametazama show na big up kwa kila mtu ambaye ananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Wasafi TV.
Bwana, big time sana.
Shout out pia kwa DJ Lucky on 1 and 2 za usio. Nasda pia kwenye keyboard right there, na drama right there, and everybody.
Ima mwenyewe. Ya pia shout out kwa Vunja Bei, actually ndio watu ambao wanatufanya tuna shine, tunang'aa kupitia Big Sunday Live. So shout out na big up kwa Vunja Bei Store. You already know.
Big Sunday Live.